Mtoto already alikuwa amekufia kwa tumbo.
What?
Kama huyu jamaa alikuwa na pesa ya mashetani. Kuna siku amewahi enda kazi akaniachia 500.
Mhm.
Nikaeka pale kwa kitanda. Hiyo 500 mpaka wa leo nikiambiwa mahali ilienda, sijuangi. Ati kuna nyoka kubwa imeonekana kwa nyumba.
Mm.
Unajua alisema aje?
Mm.
Hiyo nyoka isichomwe mpaka afike.
Mm.
So kuna muombaji mmoja aliniambia hiyo nyoka ndio ilikuwa inamzalia pesa.
Mm. Ehe, Chineke. My God.
Hii nyoka ndio ilikuwa inamzalia pesa.
What?
Na unaona imeuliwa. So jamaa pale tukipatana, ndio maana alikuwa na pesa.
Hiyo pesa tu ndio wewe unapewa.
So vile hiyo nyoka ilikufa, matatizo ya jamaa ilianzia hapo.
Oh.
Sasa ndio mashida zimeanza.
Nyoka imeuliwa ndio mashida mkaanza.
Ndio mashida zimeanza.
Kai.
Hivi akiwa amekaa kwa nyumba, kuna design angefanya macho uone amechange, amekaa kama nyoka.
Mm. Mm.
Kama ni jacket unatoa kauzi, trouser unatoa kauzi, blouse natoa, bra natoa, panty natoa. Akatuweka mahali kwa katishu, akanipea wembe, kucha nakata kila kucha kakitu kadogo kadogo, akazieka hapo pamoja, akazifunga na kakamba ya red. My kidney was harvested bila mimi kujua.
Waliiba. What? Osiliiba.
Hosi, daktari mwenye alikuwa anafanya operation.
So aliiba na akakushona.
Kidney.
Kai.
Kiji mtu anaenda kutajirika na kidney yako.
Welcome back again, good people, and thank you so much for your support. I don't take your support for granted. I salute you all, all, all. Mmekuwa watu wa nguvu sana. Every time tunaweka video, tunaweka story, testimony, na nyinyi hao mna watch, mna like, mna comment na mna share. God bless. Hana shindo za kusema jo. So today in our show we have this amazing sister who is ready to share a story with you. So welcome as we start the show. Hello sister. Mambo, uko mzima?
Yes, poa sana. Niko mzima.
Chukua uzito. Hey, una smile. Kwani umekula nini ukikuja?
Sijakula chochote, ni kufurahia tu.
Ah, oh, umefurahia? Okay.
Juu yale mambo napitia, nisipofurahi, nitakufa haraka.
Hmm. Hmm. So karibu sana kwa show yetu.
Yes.
Ningeomba ukaweza kujiintroduce kwa our viewers ndio tuanze.
Okay.
Mm.
Viewers wa KAG, Mtoto wa Mungu.
Mhm.
Kwa majina naitwa Emily Kagendo kutoka kaunti ya Embu, Embu County.
Mhm. Embo. Okay.
Yeah.
So karibu sana sister. Tungependa tuanze story yako inaanzia wapi?
Okay, story yangu.
Mm. Mm. Nataka yote usibakishe kitu.
Story yangu nimekuja kuongea ndio at least nisikie kama nitapona, moyo wangu utapona.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Juu yale mambo napitia ni mengi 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 na mazito.
Okay.
Kutoka nilipozaliwa nikiwa mtoto mdogo, nikajipata kwa familia ambayo nilipata upande kule mamangu amezaliwa, huyo babu yangu alikuwa na mabibi wawili.
Mm. Mm. Yes.
Tukakuja huku sasa mamangu ameoleka, mahali babangu ametoka, nikapata pia babu yangu ako na mabibi wawili.
Mhm. Yes.
Mamangu naye akaoleka, akiwa bibi wa kwanza akaongezewa bibi mwingine.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo hiyo familia tutaiita aje?
Mhm. We polygamy.
Polygamy.
Yes.
So nimezaliwa in a polygamous family, total, total polygamy.
Yes. Yeah. Mhm.
So mi nikiwa mtoto mdogo, ndiye huyo mimi nimezaliwa, nikakuja kujielewa nikiwa darasa la 4, nikiwa class 4 ndio nilikuja kujielewa kabisa.
Mm. Mm. Okay. Aha.
Ndio sasa nimejipata sasa kwa boma mahali tuko.
Yes.
Naona boma ya yule shosho wa kwanza.
Mm. Mhm.
Naona boma ya huku sasa mahali baba yangu amezaliwa nako.
Mhm.
Akiwa sasa mama ya baba yangu ndiye alikuwa bibi wa pili.
Mm. Okay.
Haya, upande ule mwingine hii boma ilikuwa, yani tuseme sijui ilikuwa aje, sijui ni Mungu ama ni aje.
Mhm. Mm. Mm.
Juu babangu ndiye alikuwa first born kwa mama yake, kwa huyu bibi mdogo.
Mm. Aha. Yes. Mhm.
Bibi mkubwa pia wa babu yangu Pia first born alikuwa kijana.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo pale sasa niko na ango. So unaona kuna ango na kuna nyumba yetu.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Haya, kitu ingine ilifuata ambayo pia ni ya kunini, ni ya sijui last born wote ni vijana.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kwa ile boma sasa tumejipata kuna nyumba ya yule shosho wa kwanza, kuna nyumba sasa ya shosho huyu amezaa baba yangu, kuna nyumba yetu, kuna nyumba ya anko.
Mm. Mhm. Mhm.
So unajua vijana pia ma last born wanajengeangwa nyumba zao.
Mhm. Yes. Mm.
Kwa hivyo pia hawa maanko wawili pia kila mtu ako na nyumba yake.
Mhm.
So ndiye huyu Emily amejipata kwa hiyo boma.
Mhm. Mhm.
Emily hapa ako class 4.
Mm.
Babangu alikuwa Nairobi.
Mhm.
So babangu ni ile kukuja akienda, kukuja akienda.
Mm.
So imefika mahali ikakuwa sasa tunahama mahali tulikuwa kwa hiyo boma.
Mhm.
Sasa babu yangu kuna mahali alikuwa amegawiwa shamba na baba yake.
Mm. Mhm. Mhm.
So hapa tulikuwa tunaishi si kwetu, haikuwa shamba yetu.
Mm. Mm.
So tukahama, bibi mkubwa akapelekwa kwa shamba ingine, na pia sisi na shosho yangu.
Mhm. Mhm. Mm.
Si ni shosho yangu sasa huyu amezaa baba yangu.
Yes.
Tukaenda kwa shamba lingine. So tukuwa tumekaa hapo,
Mm.
tumejenga, nyumba zimejengwa, sasa tumeanza kukaa. Shosho yangu nikaona wameanza ku nini, kuna nyumba ilikuwa inajengwa ya rumu mbili ambayo hatukuwa tunaelewa ni ya nani na hatujui ni ya nani.
Yes. Mm. Mhm.
So nyumba ilipomaliza kujengwa, ndipo kuna mwanamke alikuja.
Mm. Yes.
Na pale mbele niseme shosho yangu alikuwa mlevi.
Okay.
Alikuwa anaenda ni wale wa mama wa kwenda kukunywa na huko, yani kwa mambo mazingine na huko.
Mm. Machanga changa hivi.
Si machang'aa, zile pombe za kienyeji.
Mhm.
Alikuwa anapenda sana.
Mhm.
Na huyu mwanamke sasa ameingia kwa boma yetu, ametoka boma ingine, najua shosho yangu alikuwa anaenda huko kunaitangwa
Mm. Kutoa loko.
eh?
Kutoa loko.
Hata sikutoa loko.
Mm.
Yeye alikuwa anaenda kukunywa huko.
Mm.
So sasa ameingia kwa hii boma yetu, amekuja na watoto wawili wasichana.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna mmoja alikuwa class 8, huyu mwingine alikuwa class 6 nakumbuka.
Mm. Mhm.
So ni wakubwa wangu, mi ni mdogo.
Yes. Mm.
Na huyu ni mgeni na amekuja kwa familia yetu, hatumjui, so lazima tukue suspicious, huyu ni nani, huyu ni nani.
Mhm. Yes. Mm. Yes.
Na hii nyumba yenye ameingia ilikuwa inajengwa na shosho yangu na wasichana wake ambao ni my aunties.
Mm. Mhm.
Haya, kumbe ni bibi wa baba yangu, second wife, ndiye ameletwa.
We. We. We.
Haya, so second wife amekuja sasa, tumeanza sasa baba yangu sasa amekuwa na mabibi.
Mm.
Nakumbuka ako na Nairobi. Kwa hivyo hata sijui ni kutafutiwa ametafutiwa ama ilikuwa aje.
Mm. Yes.
Na what I came to learn later, mamangu hakuwa anapendwa kwa ile boma.
Mm.
So ni kama walikuwa wanatafuta njia ya kumfukuza.
Okay.
Shosho yangu hakuwa anapenda mama yangu.
Mhm. Okay.
So tukaendelea kukaa.
Mm.
Sitaongelelea sana kuhusu hii boma ya pili ya huyu mwenye amekuja, although alizaa watoto watatu, akazaa msichana mmoja na vijana wawili wa baba yangu, lakini alikuja akaenda.
Yes. Mm. Mhm. Yes. Mm. Aha.
So nakumbuka nimekuambia alikuwa ametoka kwa familia gani ya pombe.
Yes.
So hizo tabia za pombe ndizo amekuja nazo pale, tabia mbaya mbaya, na wanakumbuka baba yangu hayuko, kwa hivyo tabia si mzuri, so alikuja na akaenda.
Mhm. Mm. Mhm. Yes. Mm.
So nimebaki pale KG.
Mhm.
Sasa mi nimeanza kugrow, nimesoma, though nimesoma na shida mingi sana.
Mm.
Mi hakuna maisha ya shida yenye sijui.
Mhm.
Hakuna maisha ya shida yenye sijapitia.
Yes.
Nimewahi kula githeri, mahindi bila mbosho.
Mhm. Mhm.
Hiyo najua kukula vizuri sana.
Mhm. Mm.
Kulala njaa mi najua.
Mhm.
Kukula ugali bila mboga mi najua. Kwanza nakumbuka hata tulikuwa tuna kwetu kulikuwa na popos.
Mhm. Mm.
So hata wakati mwingine tukipika, tungepika ugali, uchukue zile popo, una grate, na ile grater.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Utoe tunini tu pieces, ukikaanga, by the way.
Mm. Mm. Eh, unakaanga popo.
Umescrate kidogo kidogo.
Eh, to pieces, pieces. Mm. Nakuwa nyama.
Si tu pieces twa nyama, kugrate kama carrot.
Mm. Oh, hivi.
Ya, hivi hivi.
Aha.
Unaona uto tu pieces tudogo.
Yes.
Kwanza kama ilikuwa imekaribia kuiva, alafu ukaange, mboga tamu.
Mm. Mm. Wacha.
Tamu sana.
Ish.
So hiyo maisha yote nimepitia.
Mhm.
Shule wakati mwingine hatukuwa tunapikiwa shule.
Yeah.
Kwa hivyo unabeba chakula na hiyo chakula hata haina mbosho.
Mhm.
Hebu niambie utakula mbele ya watoto wengine?
Mhm.
Wakati mwingine lunch time imefika na lazima sasa muende lunch, hautabaki kule.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa shosho yangu ilikuwa karibu sasa mahali mama yangu ametoka.
Mhm. Mm.
So hata ningeenda huko na nipate kikombe ya maji na nirudi shule.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio ile maisha mimi nimelelewa.
Mhm.
Nikakuja nikafika class 8.
Mm.
By the way, alafu kwa hii mashida zote nilikuwa head girl. Juu nilikuwa mwerevu.
Mm. Okay.
Mi nilikuwa nakuja either position 2 ama 3.
Mm. Okay.
Kwa hii mashida zote.
Mhm.
Nilikuwa head girl kutoka nikiwa class 7.
Yes.
Wale wanajua hii story venye naelezea, wenye wananijua my classmate, kama mnaniona.
Mm. Mseme hapo.
Niseme shule.
Mm, mm, yeah, sema.
Kanyweri Primary School.
Wow. Mm.
Kama mnaniona my classmate.
Mm. Mkomende hapa. Wale wenye ulikuwa unatandika.
Akina Irene Murugi mnaniona?
Mm.
Nilikuwa head girl kutoka na kuandika wakirate.
Unagonga mangoto. Eh, mm.
Lakini nilikuwa na sister alikuwa mbaya sana huyo sister yangu mwenye alikuwa ananifuata.
Eh,
Kwetu tumezaliwa tukiwa 9.
okay. Eh, tisa.
Wasichana 7 na vijana 2.
Mm.
So kuna sister yangu mwenye ananifuata. Aki wewe na sister yangu vile ulinisumbua wewe.
Eh.
Anajua mjumi ni head girl, anachelewa, tuko na yeye tunaenda shule.
Mm. Eh. Mm.
Mimi nikifika pale akiona nimemngoja anasimama.
Mm. Eh. Eh.
Anasimama ananiangalia, anangoja nifike nimwandike.
Mm. Mm. Wewe umwandike.
Nimwandike rate kama ndio jioni aende akaniseme home.
Ako hapo. Eh. Oh, eh.
Niambiwe niliacha mtoto na mimi sikumuacha.
Mhm.
Unasikia na mngoja anasimama intentionally. Hey, mafirst born tunakapitianga jameni.
Okay.
Mafirst born, I salute you. Ile kazi tunafanyanga ni mingi sana.
Eh. Mm.
Sukari ikikuliwa kwa mboma na mtoto mdogo unakuja unaambiwa ni wewe, unachapwa, unatandikwa, ulikuwa wapi?
Mbona amekula? Alikula ukiwa wapi? Eh, yes.
Tumekapitia. Alafu to make the matters worse, na hii nitasema, mimi nimezaliwa mama ya baba yangu.
Mm. Mhm.
So sister yangu amezaliwa mama ya mama yangu.
Mm. Mhm.
So mamangu lazima apende mama yake. So mimi nachukiwa.
Mhm. Mm, lazima. Mm.
Sijui najua bibi na bwana wakati mwingine hawapelekani vizuri.
Mm.
So kama hawapelekani vizuri, ile hasira yote anapeleka kwa mtoto.
Bas.
So mimi I suffered, acha nikwambie.
Mm. But tunashukuru Mungu leo huko.
Lakini hata kama I suffered, mamangu kongole sana.
Mm. Mm.
Huyo mama ametushikilia.
Mm.
Papangu hatukuwa tunamuona hata vile unasikia hivyo.
Mm.
Alikuwa anakaa Nairobi, majukumu yote ni mama yangu, chenye tutakula ni mama yangu, kila kitu ni mama yangu.
Yes.
So nilipofika class 6, papangu alirudi, alitoka Nairobi, alikuwa anauza nguo pale Korogocho.
Mm.
Watu wa Dandora mnajua coach mahali iko, alikuwa anauza manguo huko.
Mhm. Mm. Mm.
So amekuja nyumbani.
Mm.
Though hata alipokuja nyumbani hakuna tofauti yoyote ili make.
Mm.
Juu mi nakumbuka kuna wakati yeye ni mwanasiasa, kuna wakati alikuwa PA wa MP wa kwetu.
Okay. Mm.
Na unapata watoto wake badala ya wapatie bursary tunafukuzwa wakati mwingine, unaona?
Mm. Ish. What?
Na yeye ndiye pale anaandika bursary.
Wa.
So alikuwa na mwanamke mwingine huko, so hao watoto ndio walisoma, hao ndio walikuwa wanaandikiwa bursary.
Mm. Wa. Mm.
So nimemaliza class 8, nilipita vizuri, nilipata 365 marks, sikuanguka.
Mm. Wow, wow. Mm. Ulijaribu.
Though ile shule niliitwa, sikuweza kuenda.
Mm.
Ni shule mzuri sana na watu pita vizuri sana, iko na hapo kwetu inaitwa St.
Mm.
Monica Girls.
Mhm. Mm.
Sikuweza kujoin hiyo shule juu ya pesa.
Mhm. Yes.
Nikakaa, babu yangu ndiye aliguzwa.
Mhm.
Akapatia baba yangu kashamba ka plot.
Mhm.
At least auze ndio niweze kujoin secondary.
Yes.
So pale nimeingia secondary, nimeanza form 1, nimemaliza form 4, nilipata C minor.
Mm. Mhm.
So after kupata C minor, what next? Kila mtoto yote anatakanga akimaliza shule.
Mm.
Unaona pale hakuna hope ya kuingia college.
Yes.
So unatakanga akili inapiganga vile sasa utaanza kutafuta pesa, usaidie familia yako.
Utajitoa. Mm.
Kwanza sana sana tunaguzangwa na mama.
Yeah. Mm.
Nataka nifanye kazi nisaidie mama yangu, inakuanga hivyo.
Mhm. Yes.
So mi nakumbuka hiyo siku nilifanya mtihani wa form 4.
Mhm.
Nilikuwa na chali ambaye nilipatanga hiyo shule nilikuwa, hiyo shule nilisomea.
Mm. Yes.
So alikuwa mwaka mmoja mbele yangu. Mi nikiingia form 1, alikuwa form 2.
Yes. Aha.
So nikikuja kumaliza form 4, already yeye alikuwa amemaliza.
Mhm.
So na hiyo siku tulifanya pepa ya mwisho, alikuja na hapo kwetu. Kwetu ni karibu na barabara. So alikuja hapo kunijulia hali, tumemaliza mtihani 'cause I was in a boarding school.
Yes.
Tumemaliza mtihani, mtihani ilikuwa aje, unaona ni kama utapita.
Mhm. Mhm.
Na babu yangu kibahati mbaya alikuja akatupata, na tulikuwa tu tumesimama kwa barabara.
Mm. Okay.
Si unasikia ni kwa barabara.
Eh.
Hey, so mi sijui nini ilikuja kwa akili ya babu yangu.
Mm.
Alienda akaambia baba yangu ati amenipata na kijana.
Mm.
Oh, nakumbuka hiyo siku babangu kwanza alikuja akiwa mlevi.
Mm.
He, aliwika kwa hiyo boma.
Mm.
Aliwika kwa hiyo boma.
Mhm.
Halafu unaona sasa kwa nini kutoka kwetu kwenda kwa kina huyo kijana ulikuwa unalipa like 30 bob.
Mm.
Na umesikia baba yangu ni mtu yani alikuwa mwanasiasa by that time.
Mhm.
Saizi amezeeka.
Mhm. Mm.
So alikuwa anajua hiyo familia.
Mhm.
Na huo wakati kulikuwa na hizi stori za sijui clan, sijui ni tribe ama ni nini, clan, sijui mtoto wangu haezi olewa kwa hii nini.
Mhm. Mm.
So alikuwa anajua hiyo boma mahali huyo kijana alikuwa ametoka.
Mm.
So hiyo sasa ikafanya akasirike kabisa.
Mhm.
Akawika to the next extent alikuwa anataka kunichapa.
What?
Mamangu ndiye alimzuia.
Mm.
Na mimi nikasema sawa, hii mboma kesho mkinipata hapa mtajua mi si Emily.
Mm. Mm.
So asubuhi na mapema nikachukua bagi yangu ya manguo.
Mm. Mm.
Nikienda mamangu tu ndiye alikuwa ananifuata.
Mm.
Ananiuliza aki unaenda wapi? Nikamwambia mama achana na mimi.
Mm.
Wacha niende mahali popote aki na sikuwa najua mahali naenda.
Mm.
Nilipofika na hapo kwa barabara nikafikiria, nikaanza kufanya mahesabu.
Mm.
Nilisema naenda kwa kila mboma. Nilichukua gari nikapanda, nikalipa 20 bob.
Mm. Mm.
Mahali nilishukishiwa sasa nilijua ni mbali na kwetu.
Mm.
So huko watu hawanijui. So niliingia mboma kwa mboma nikitafuta kazi ya nyumba.
Mhm. Yes.
Na nilipata kwa mama mmoja, Mama Maureen, sijui kama utanikumbuka, huo wakati nilikuwa mdogo sana.
Mm. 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 Mhm.
Huyo mama hatukukosana na yeye, wa pale Karurumo, alikuwa na boutique kubwa sana.
Mm. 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 Mhm.
Na alikuwa na katoto kadogo, kalikuwa kanaenda shule. Mimi ndiye nilikuwa nakapeleka Maureen.
Mm. Mhm.
Saizi najua ni msichana mkubwa, hata labda ameoleka.
Mm. Labda.
Maureen alikuwa ananipenda sana sana.
Eh, yes.
Nikaenda huyo mama akanipea kazi.
Mhm.
So nilikaa pale, nilikuwa naamka asubuhi, nafanya napeleka mtoto shule after ametake breakfast, nabaki nipike lunch, niende nipeleke huko kwa boutique. Juu alikuwa anafanya hiyo boutique ilikuwa kubwa Karurumo, walikuwa anafanya hapo na bwana yake.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nipeleke lunch, nirudi sasa niendee mtoto shule, tushughulikie mambo ya jioni, nipike supper wakuje wanini hivyo.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa routine ya kila siku.
Yes.
So nimefanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. So mwezi wa tatu kuna ango yangu sasa huku papangu alikuwa Nairobi, step ango, alikuwa anakaa huku Nairobi.
Mm.
Miezi 3 imeisha, niko kule sasa kule bado ni kama ushago, akili napiga enda Nairobi.
Mm. Yes.
Kila mtu tamani kwenda Nairobi.
Of course. Yeah. Mm.
So ndio sasa after miezi 3 nilitime, huyu mama ananipenda na kazi yangu nafanya vizuri, mtoto wangu ananipenda, mtoto wake ananipenda, nitaenda aje?
Mm. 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 Mm.
Nitakuwa namkosea.
Na alikuwa anakulipa pia poa.
Alikuwa ananilipa vizuri sana. Na nilikuwa naangukia bonus, Mama Maureen sikuwa nakwambia.
Mhm. Eh.
Nikifua nguo za bwana yake.
Na naona leo.
Hiyo singemwambia.
Sema, oh! Na bwanangu alikuwa anasema about pesa.
Nikifua nguo
Mhm.
lakini hawajaiuliza hata siku moja.
Mm.
So nikifua nguo za bwana yake napata naweza pata thao.
Mm. Ah, uongo.
Pad, hiyo naeka nikingoja niulizwe, nikiona siulizwe nafanya nini? Sio wako na pesa, wako na pesa.
Hujaiba. Oh, oh. Ah.
So hata hawakumbuki mahali wameweka zingine.
Si mko na pesa.
Ilikuwa botiki kubwa.
Mm.
Huyo mama alikuwa na pesa, hakuwa na shida ya do.
Mm.
So mi nilitime, hata kama nalipwa vizuri nataka kutoka huku, nataka kuexplore hata mimi nifike Nairobi nisikie inaitwa city.
Eh. Mm. Si ndio? Mm. Usikie fiti.
Ilikuwa inaitwa city.
Usikie fiti. Mm.
So nilitime hiyo siku nakumbuka vizuri sana, alikuwa anapeleka mtoto Embu hospitali aende akang'olewe jino.
Mm. Yeah. Mhm.
So na mimi nikajua sasa hii ndio siku ya kujitoa.
Yeah.
Hakuna mtoto nitaendea shule, hakuna mtoto napeleka shule.
Mm. Yeah.
So vile niliamka nikaandaa breakfast, wakatake breakfast.
Mm.
Na huko kuchukua pesa mi si mwizi. Viewers, mi si mwizi. Nilikuwa naipata, sijaipa.
Yeah.
Kwa hivyo msione ati
Mm. Huyu anakaa mwizi huyu. Mm.
Hapana, mi si mwizi tafadhali.
Yeah. Mm.
So nikajua sasa hii ndio siku.
Yeah.
Mama Maureen ametoka na mtoto wake amempeleka akang'olewe jino.
Mm.
So pale nilifanya kazi zangu haraka haraka, mbio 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 mbio.
Yeah.
By saa 6 nilikuwa nimeprepare lunch.
Mm.
Lunch nikaeka kwa hotpot yenye nilikuwa naeka. So kwa ile kikapu nilikuwa nabeba hotpot nayo, nilieka funguo hapo chini ya hiyo nini, hiyo sahani.
Mm. Okay. Mm.
So nimepanga mpaka manguo zangu kwa bag. So kutoka sikufunga mlango, nilirudisha tu.
Mhm.
Alafu kulikuwa na jirani, jirani alikuwa kwa nyumba ingine.
Mm. Mm. Mm.
Though nilimwambia nikamwambia wacha nikimbie, sijafunga mlango juu niko na haraka.
Mm.
Hakujua nilikuwa na mpango gani.
Mm.
Kutoka hapo mahali walikuwa wamekomboa nyumba, ulikuwa unaenda for like 20 to 15 minutes.
Mhm.
Nikaenda vile nilifika kwa boutique, Mungu ananipenda, nikapata Mama Maureen hajafika.
Mm. Mm.
Juu angekuwa amefika, unaona angeniambia chukua mtoto mrudi.
Mhm. Mm.
Nikapata hajafika. So nilienda nikaekelea. Kama ningempata amefika, hiyo safari hainge nini?
Mm. Yes.
Haingefaulu.
Ndeka.
Haingefaulu.
Mm.
Nikaekelea bagi pale kwa kiti, nikaambia Papa Maureen, niko hapa nje.
Mm.
Wacha niwangoje wakuje.
Yes.
Ndio mimi huyo mbio mbio kwa nyumba kuchukua bagi na kuwekelea hapa na kufunga nyumba.
Mm. Mm. Mhm.
Si wako na funguo?
Mhm. Mm.
Hawatateseka na kila kitu nimeandaa.
Yes. Yes.
Nikaenda kwa stage, nikachukua gari Embu, kutoka Embu mpaka Nairobi.
Mm.
Nikashuka pale Allsopps, ngo alikuwa amenidirect, nikachukua gari ya kwenda Dandora.
Mm. Mm. Mhm.
Alikuwa ameniambia nikifika Dandora niseme nishukishwe stage inaitwa Wamwaris stage.
Okay.
Alikuwa ameniambia hiyo area yote hakuna mtu amjui hapo.
Mm.
Kama kawaida nilifika majioni majioni.
Mm.
So nikaenda duka ya kwanza nikauliza, mnajua Nicholas anauzanga nguo? Hatumjui.
Mm.
Nikaenda ya pili. Nikaambiwa hapa hata ndio kuota yake. I think ilikuwa hiyo duka ilikuwa pia na M-Pesa.
Mm. Yeah.
Nikaambiwa huyo lazima afike hapa ndiye aende kwa nyumba.
Mm. Mm.
Hapa lazima apige hodi ndiye afike kwa nyumba.
Mm. Okay.
Nikaambiwa kaa hapo usikuwe na wasiwasi.
Yes.
So mi nikakaa hapo na kusema kweli kitu saa 2 ango alikuja.
Mm.
Nilimsikia tu akakuja, walikuwa watu wa huko nyumbani, so lazima angewasalimia before aende kwa nyumba.
Mm. Mhm. Mhm.
Akaambiwa, uko na mgeni hapa. Akaniangalia, ngo kumbe umekuja.
Mm.
Ni sawa, tuende kwa nyumba.
Twende. Mm.
Alikuwa na pipi. Na pia bibi ni coincidence juu nilipata pia bibi yake alikuwa na katoto kalikuwa kanaenda shule.
Wow.
Kakubwa kidogo kuliko yule Maureen nilikuwa na yeye.
Mm.
So what comes up, umeingia kwa ile boma, si kazi umeenda, hakuna kazi umeenda kufanya.
Mm.
Kwa hivyo ni nini itafanyika?
Mm.
Utasaidia.
Umekuwa nini, umekuwa maid kwa ile nyumba, mfanyikazi sasa.
Mfanyikazi kimpango. Mm. Yes.
So walikuwa wanaenda wanakuuza manguo na bibi yake coach.
Mm.
So sasa kwa ile nyumba pia nimekuwa kazi routine ni kama ile ile nimeacha kule.
Lakini sasa hii ulipwi.
Hii silipwi, tofauti ni kwamba hii silipwi.
Mm. Lakini uko Nairobi.
Lakini niko Nairobi. Sana added advantage, nimefika Nairobi.
Eh. Mm.
So nikiwa hapo, nilikuwa nakumbuka kuna cousin yangu alikuwa anakaa Huruma. Watu wa Huruma mnanijua.
Yeah. Eh.
Nimekaa Huruma sana wananijua.
Eh.
So kuna cousin yangu alikuwa anakaa Huruma. Na sikuwa najua anakaa Huruma wapi, lakini sikuwa najua vile naweza mpata, sikuwa na namba zake.
Mm. Yeah. Mm.
So siku moja nikapeleka lunch, sikuwa nimeendea mtoto shule, mtoto alikuwa anatoka saa 9. Nimeenda tuko pale kwa kipanda, walikuwa wanauza manguo, zilikuwa vipanda mbili. Nimekaa pale kwa kipanda nangojea wakule ndio nirudi kwa nyumba. Hai, nikaona mtu anapita anakaa kama cousin yangu.
Mm.
Nikashindwa kwani macho haijaona vizuri ama ni nini?
Ukatoka nje kuchungulia.
Hai, ni yeye. Nikamuita, nikakimbia.
Mm.
Hai, nikamwambia, haya ulikuja Nairobi? Ulikuja lini? Nikamwelezea, nikamwambia mahali nakaa. Akaniambia wacha ujinga. So umekuja Nairobi, umekuja Nairobi kufanya nini?
Mm. Yeah.
Kutafuta pesa. Si ndio?
Mm.
Kwa nini unakaa pale na si ati kulipwa unalipwa? Oh, na mimi nilikuwa nimesikia.
Yes.
Nikamuuliza nitapata kazi huko mbali huko?
Eh.
Akaniambia eh. Sikuambia bibi yangu nikitoka.
Mm. Ai.
Ndio mimi huyo ameniambia mahali ataningojea.
What?
Nikachukua bagi yangu ya manguo. Si unajua mabochi vile wanakaanga ama wasichana, unakaanga na nguo zako zikiwa kwa bag ready.
Eh.
Hata kama ni mafuta ya kujipaka iko kwa bag.
Oh. Yuko hapo.
Kama ni kichana, kama ni nguo umefua unakuja unasipanga vizuri unarudisha kwa bag.
Hapo. Ndio kama ni kutoka ni shua kama umeenda.
Kwa hivyo hakuna tukushida tunapanga.
Mm-mm.
Ndio mimi nikachukua bagi yangu, alikuwa ameniambia mahali nitampata. Chui ndio sisi yao mpaka Huruma.
Yeah.
We, acha nikwambie sasa, hiyo ndio kitu ilinishangaza vile nilifika Huruma.
Mm.
Kumbe alikuwa amesikia kuna mahali palikuwa panahitajika msichana, na msichana ni kuuza nini?
Mm.
Pombe inaitwa chang'aa. Hiyo ndio kazi hiyo, walai na sijaiuza tena.
Makali. Wenye watu wanakunyonga paka.
Chang'aa hata si baa, ilikuwa kwa boma ya shosho fulani.
Mm.
Hao mashosho wa kitambo walikuwa matajiri.
Sichanganya ile watu wanakunyonga alafu anakunja sura.
Ilikuwa kuuza chang'aa.
Eh.
Oe, nilifanya.
Eh.
Sikuwa najua.
Mm.
So tulikuwa tunauza na msichana wa hiyo mboma alikuwa anaita huyo mama shosho.
Eh.
So tuliuza na mimi pale pia nafanya kazi za nyumba kama ni kuosha nyumba, kuosha vyombo.
Mm. Mm.
Halafu sasa nikimaliza kazi, nilikubali sina otherwise na sina kwa kulala.
So ulienda ukakubali tu hiyo job.
Na unaona hapa napewa nyumba ya kulala na chakula napewa.
Mm. Mm.
Sitaenda kukaa na kazini yangu. Lakini kazini yangu sana sana alikuwa anajua hii mambo ya hii kazi juu ameoleka kwa hiyo familia.
Mm. Mm.
Unaona?
Yes.
So nilifanya kama mwezi moja hivi na kitu, na hapo ndipo tutapatana na bwanangu mwenye alikuja kunioa wa kwanza.
Yes.
Sasa nimeingia life ingine sasa. Si nimefika Nairobi.
Eh.
Nimeanza kung'ara, tupesa tumeanza kuingia.
Eh. Yes.
Lazima nikatiwe. Kwanza watu wa chang'aa.
Umeanza kukunywa wanaume sasa.
Watu wa chang'aa si mnajua vile mnakuanga mkiona kamgeni mahali.
Eh. Hebu tueleze.
Kila mtu anataka ajishindie.
Oh, huyu ni wangu, huyu ni wangu.
Kila mtu anataka ajishindie. So hapa ndipo nilipatana na kakijana kalikuwa kahandi kasuri sana.
Eh. Ukakakunywa.
Akakuwa kabaya na mimi napenda watu brown.
Mhm.
Kama uko hapo unajua ni brown.
Eh. Ah, kiboko yao. No.
Napenda watu brown.
Eh.
So nikampenda, nikampenda.
Yes.
Na tukaingia into a relationship.
Yes.
So tulifika mahali
Mm. Nani alipenda mwingine kwanza? Acha kutupeleka mbio. Ni wewe ulimpenda kwanza yeye ndio ama ndiye alikupenda?
ni yeye alinipenda, yeye alinipenda.
Ah.
Unajua mimi nilikuwa mwoga kidogo.
Ah.
Unajua ndio nimeingia Nairobi hata kama nimekaakaa.
Lakini wewe ndio ulimuona wa kwanza.
Yeye ndiye aliniona wa kwanza. Si unajua lazima wamulike mwenye anawauzia.
Oh. Yeah.
Walikuwa wengi, lakini yeye kwanza alipata first priority, ndio alikuwa muhandsome na alikuwa mweupe.
Okay. Eh. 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 Eh?
Nikampenda.
Ukaona hii rangi na yangu zinaendana.
Zinaendana. Sijui kwa nini mi ni mweupe, napenda watu weupe na nasikianga inakuanga vice versa.
Eh. Eh, inafaa ukuwe mweupe kama wewe, upende black kama hiyo stand.
Mi ni mweupe?
Eh.
Aki, mi sionangi.
Si hawa tuambie. Si mtuambie ama mimi ndio nachocha.
Mi sionangi nikiwa mweupe.
Eh, hapo umetuchocha but sawa.
I wish ningekuwa na duplicate. Duplicate ingetoka ningekuwa nayo.
Sasa utaona hii video after tumeupload, utaenda uione ndio utajua venye unafanana.
Oh, sawa basi.
Yes.
So nikampenda.
Mm.
Hapo sasa nimetoka sasa kwa ile sasa pale pa kuuza.
Chang'aa.
Kale kakikombe.
Eh.
Kama uko hapo unakunywanga hiyo kitu unajua.
Eh.
Kuna kakikombe tulikuwa tunapima nako.
Mm.
20 bob.
Kadogo.
Unakapima unawekea mtu kwa ile sasa kikombe ako nayo. Na hiyo kitu si kutoka nimetest walai.
Eh. Hukuwahi test?
Sikuwahi test. Sikuwahi test na nilikuwa nauza.
Eh.
Kumbuka nyumbani tumelelewa in a Christian family.
Okay.
Si ni wa Catholic, tulikuwa tunaenda church.
Mm. Mhm.
Ni pale nilikuwa kwa youth.
Mhm.
So mi nikiwa shule, hata isipokuwa ni huyu first boyfriend, na hatukutoka tumefanya tabia mbaya na yeye, nilikuwa kasichana kazuri sana.
Mm. Mm. Okay, okay.
Unasikia shule nilikuwa head girl, nilipofika secondary nilikuwa dorm prefect.
Mm. Mhm.
So nilikuwa mtoto mzuri, nilikuwa pia anaitangwa nini huyu wa CU, nilikuwa wanaitangwa hawa wenye wanasimamia nini macheo, nilikuwa na cheo pia kwa nini kwa CU.
So ulikuwa innocent girl. Okay. Mm. Oh. Oh. Uh-huh. Yes.
So tumechukuana sasa. Mi saa hizo nimetoka kuuza chang'aa, nimeanza kupata kazi za hoteli, job za hoteli.
Okay. Hapa kwa chang'aa ulikuwa unalipwa fiti.
Nilikuwa nalipwa.
Kwa siku ungelipwa ngapi?
Nilikuwa nalipwa mwezi.
Oh.
Nilifanya mwezi moja na nilikuwa nalipwa, sijui ilikuwa sikumbuki.
Mm. Hey.
Wacha nisikudanganye, sikumbuki.
Mm.
Ni kitambo.
Mhm.
So nimeanza sasa kufanya kazi kwa hoteli. Nilianzanga na hoteli ingine ilikuwa hapo karibu.
Mm.
Nikafanya kwa huko kwa estate, nilifanya hoteli mbili.
Mhm. Mm.
Nikarudi nikapata ingine ilikuwa Kariakoo, huko kaburini huko.
Yes. Mhm. Mhm.
So sasa nimeanza kujuana na wasichana, tumeanza kushare nyumba na wasichana.
Mm. Hey.
Nimetoka kwa yule mama wa chang'aa.
Hey.
So hapa niko tena sasa
Mm.
niko na sweetheart wangu tuko na yeye.
Mm. Okay. Brownie. Handsome boy.
So hapo nikakuja nikapata ujauzito.
Mhm.
Nikakuwa na mimba.
Mm.
Mi najua Emily, mi ni mdogo.
So handsome boy hakucheza nje.
Hakucheza nje. Na hatukai pamoja kumbuka.
Eh.
So alikuwa anakaa kwa sistake, na kwa sistake mahali anakaa, sistake alikuwa amekomboa hiyo nyumba, watoto wake wawili ndio walikuwa wanakaa huko, kijana na msichana.
Mm. Mm. Eh. Aha. Eh.
Na sasa huyu bwana yangu, sistake alikuwa anafanya kazi South C, alikuwa anakuja weekend.
Mhm. Mm. Okay.
So na mimi pale mahali nilikuwa nakaa, tulikuwa tunashare nyumba na wasichana wangapi?
Mm.
Wawili.
Mm.
Doreen, kama unaniona, how are you?
Yeah.
Haya, huyo mwingine sitamtaja juu alipass.
Okay.
Nilikuja kusikia alipass.
Mhm.
Tulikuwa tunashare tukiwa watatu, kila mtu na kitanda yake. Nyumba za ghetto zilikuwanga kubwa, za mabati.
Oh. Mm. Mm.
Unapata ni hall, inatoshea kila mtu kitanda yake.
Mm. Mhm.
So nikapata mimba, sijui niko na mimba.
Mm. Mm.
Mi pale ni msichana, mimba za kwanza za wasichana hazikuangi kubwa, so huwezi notice.
Mhm. Mhm. Okay.
Nilikuwa naenda clinic, sikuwa naenda clinic.
Mm. Mm.
Nimefanya kazi ya hoteli mpaka ikafikisha miezi 8.
Wewe.
Imefikisha miezi 8.
Miezi 8 nataka kusema huko unajua kuna mimba.
Sasa pale vile ilifika miezi 6 nilijua kuna kitu inaendelea.
Mm. Eh.
Lakini si kazi mimi inaendelea.
Hauko na feel hata kama mtu kanatembea huko ndani miezi 3.
Na kafeel na hako kamtu kanatembea sasa ndiko kalileta wasiwasi juu vile ilifika miezi 8 kamtu tena akachezi.
Mm. Eh. Aya.
Unaona akachezi.
Eh.
Nimeanza kusikia maumivu.
Mm.
Ilikuwa masaa ya saa 4.
Mm.
Nikaomba mdosi kazi nikamwambia sisikii poa.
Mm.
Nataka niende nifanye nini nipumzike. So uchungu inakuja ile ya kukuja ikienda, inakuja ikienda, inakuja ikienda. Nikapigia sweetheart simu. Nikamwambia iko ABCD. So alikuja, tukaenda kuna hospitali ingine ilikuwa hapo.
Mm.
So mtoto already alikuwa amekufia kwa tumbo.
What?
Kijana alikuwa mkubwa kabisa. So ilibidi nidungwe shindano nizae, ni kama kuzaa lakini unazaa kitu hakuna.
Mm. Kai.
Nilikuja kuelewa kumbe mi ni blood O negative. Sikundungwa ile shindano inaitangwa anti-D.
Mhm.
Unaona sikuwa naenda clinic. Na mtu wa O negative usipodungwa hiyo shindano mimba ikiwa na miezi 7, nasikianga mimba haiwezi fikisha nini miezi 8.
Mm. Mm. Mhm.
So ikakuwa hivyo.
Mhm.
Na sasa hapa nimetoka hospitali, amenipeleka kwa ile nyumba ya sistake.
Mm.
Juu naona mi ni mgonjwa sasa lazima ni ile kuyuhirio.
Mm. Mm. Yes.
Tunasemanga kuyuhirio ndio nipate nguvu.
Mm.
Na nilipopata nguvu sikurudi tukae na wale wasichana tena.
Mm.
So tumeanza sasa kukaa na yeye, tumetafuta nyumba.
Mm.
Nyumba mahali tulikuwa tunakaa, sistake ako juu, sisi tulitafuta nyumba.
Mm.
Sistake alikuwa anakaa 7th floor, si tukaingia 6th floor.
Mhm. Mhm.
Alafu first floor kulikuwa na mtoto wa sistake alikuwa ameoleka, alikuwa hapo.
Mm. Mm.
So kuna familia. So bwanangu alikuwa anafanya kazi ya cleaner.
Mm.
Alikuwa analipwa 8,000 kila mwezi.
Mm.
Alikuwa anapewa cash.
Mhm.
So ili happen siku moja alikuja na mshahara, hatukuwa hata tumelipa nyumba the previous month.
Mm. Mm. Mhm.
Akakuja na ile ngiri 8.
Mm.
Zile vitanda unajua zile vitanda za kitambo zilikuanga ni kama tu box hapa karibu na kichwa.
Mhm. Mm.
Amenipata siko, mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kununua sapa.
Mm.
So alikuja akaekelea pesa hapo na akatoka.
Mhm.
Alikuwa na hiyo tabia kwenda kwa sistake asalimiane huko.
Mm. Mm.
Na ameacha mlango haijafungwa. Na mi nikarudi nikakuja nikaingia kwa nyumba nikaona kumbe alikuja na akaenda juu amefungua na mlango iko wazi.
Mm. Mm. Mm.
So mi nikaingia nikaendelea na shughuli zangu.
Mm.
So alimaliza like 1 hour akakuja. Ati ile pesa niliekelea pale iko wapi?
Mm.
Mi nasikia news. Kuna pesa mi nilipata.
Mm.
Mi hata nilikuwa najua hiyo nyumba iko na pesa.
Mm.
Hey, so mi nikamwambia hakuna pesa umepata pale ngiri 8.
Mm.
Sijapata pesa yoyote.
Mm.
Akakuwa mad. Ndio huyo akaenda huko juu kwa sistake. Akaita mpaka huyo mtoto wa sistake mwenye alikuwa anakaa hapo nini, hapo first.
Mm.
Ikakuwa ni kamukuji. Kamukuji sasa imepangwa ni mimi nimechukua ile pesa.
Pesa. Mm.
So ameambiwa juu sasa nyumba haijalipwa na pesa imeenda. Ni afanye nini? Ahame aende kwa sistake.
Mm.
Sweetheart wangu ndiye huyo ameanza kubeba vitu. Kiti, kitanda ametoanisha, vitu zote amebeba amepeleka kwa sistake. Mimi nilibaki na nguo zangu na mattress yenye nilienda nayo huko.
Wa. Mm. Mm.
Ndio wakati tulipatana hata kitanda yangu nilikuwa nimeuza.
Mm.
Ndio tununue at least ile iko kubwa kidogo.
Mm.
Nimebaki hivyo na nyumba haijalipwa.
Mhm. Mm.
So pale wakati niligonjeka, si nilikuwa nimeacha kazi ya hoteli.
Yes.
So siko kazi, lakini nilikuwa nimepata siku kama 3 nilikuwa nimepata kazi kwa kasimu ka jamii.
Okay.
Huo wakati kulikuwa na tusimu twa jamii.
Mm.
Haki nimebaki kwa nyumba kama hii.
Mm.
Haina chochote, ni kamatre.
Wa.
Haki, it was very painful.
Mhm.
Nililia usiku mzima.
Yes. Mm.
So akili yangu ilinionyesha kuna msichana Waithera hai alikuwa ameoleka kwa hiyo boma.
Mm.
Alikuwa ameoleka na kijana ya first born wa kina bwana yangu.
Yes.
So akili yangu ilipiga kesho asubuhi na mapema before niende kwa kasimu ka jamii, niende kwa Waithera, at least niwe na najua jioni nitapata kwa kwenda kulala.
Yes.
Kay G nikifika huko, kumbe huko ndiko kulichomeka mbele ya kwangu.
Eh.
Nilienda kazi na nikarudi jioni, si nilale huku, although alikuwa ananiambia huku hata ndio kubaya. Hata mimi niko kwa njia ya kutoa.
Mm.
Kwani usiku tulilala? Hatukulala. Bwanake, kelele, kelele, toka uende. Na alikuja saa 8 ya usiku, ni mlevi.
Mm.
Akabebwa na usingizi akalala. Asubuhi yake akatoka asubuhi na mapema na akaambia best yangu, nisikupate kwa hii nyumba. Mi hakuwa na shida na mimi.
Mhm.
Alikuwa na shida na bibi yake, nisikupate kwa hii nyumba jioni. So jioni ni sisi hao sasa. Tumechukuana na best yangu, pia yeye hana kwa kuenda. Ndio mimi huyu pia sina kwa kuenda.
Yes.
So tuliongea na caretaker, at least atuwekee. Although hiyo sasa asubuhi si nimelala huko, asubuhi ameambiwa nisikupate.
Mm.
So hapa amejua si mchezo, ni kubaya. So hii asubuhi ndio tuliongea na caretaker wa hiyo plot.
Yes.
Tukamwambia we hizi vitu, si pia yeye sasa ni atoke na tunguo twake, enda utuwekee kwa store.
Yes.
So akatuwekea kwa store, tukaenda mahali nilikuwa nafanya kazi kwa kasimu ka jamii.
Aha.
Nilikuwa nalipwa 150. 150. Tulikuwa tunafanya hivi. Tunaimanage vizuri kabisa. Nakula githeri ya 20 bob.
Yes.
Anakula githeri ya 20 bob.
Mhm.
100 nji nilikuwa nalipwa daily. 100 tunaenda tunatafuta lodge, room.
Mhm.
Tulikuwa tunalipa 100. Tulale hapo.
Room gani hiyo, type gani?
Ilikuwa tu kanyumba kadogo kalikuwa na kitanda peke yake.
Mm.
Tulikuwa tunalipa 100.
Mm. Nyumba type gani? Mabati, mawe?
Ilikuwa ya mabati. Tulikuwa tuloji twa mabati huko Huruma kwa chief.
Oh. Oh. Mhm. Mhm.
So asubuhi tupate kwa kuoga, tuamke tuoge.
Mm.
Mimi nikikwambia tulikuwa tunaoga na panti pia tumefua ziko wet.
Eh.
Tukienda pale kwa kasimu kajamii kalikuwa kwa chifu pale kwa barabara, tusimame kwa jua. Tulikuwa tunasimama kwa jua ndio tukauke. Ndio hakuna kuketi mpaka tukauke.
So tunakauka tukiwa ndani.
Hapana hapo nje. Sikajua kakiwaka tunasimama hapo nje. Ukipata customer unaenda unauza.
Eh.
So tulikaa hivyo.
We.
Tulikaa hivyo wiki, ilikuwa wiki na nusu.
Mm.
Ilifika mahali rafiki yangu akaniambia sasa mahali imefikia, mimi itabidi niende nyumbani.
Eh. Yes.
Babake alikuwa anakaa Kibera. Mimi sitakaa nikiteseka hivi.
Mm.
Nikamuuliza sasa ukienda mimi nitabaki na nani?
Mm.
Akiwacha kuenda. Akaniambia wacha nipigie babangu simu akuje, akikubali kuomba tu Mungu akubali kutupea pesa, tutafute nyumba.
Mm. Mm. Yes.
Asipokubali aseme ananilipia fare niende nyumbani, mi nitaenda nyumbani.
Mm. Yes.
Na huyo best yangu mpaka wa leo tumekuwa urafiki for more than 15 years now down the line.
Mm.
So babake Sunday moja aliita babake na babake akakuja, and thank God huyo mzee abarikiwe sana. Alitoa 2,500.
Wow.
Tukaenda tukatafuta kanyumba kadhao, tukalipa deposit ya dhao, so tukabaki na 500, tutamanage tusufuria na nini.
Mhm. Mhm. Yes.
So tumeanza kukaa. Na acha nikuambie, mi wanaume sijui inakuanga nini.
Mm.
Sasa ile uko kwa shida, huwezi pata mtu anakusumbua.
Mm. Mm.
Yaani mtu anakukatia.
Katia katia.
Kukukatia.
Mm.
Sasa ile umetoka kwa shida ndio wanakuja.
Mm. Mm.
Ni kama vile unaonanga uko kwa mboma umeoleka, utapata wanaume wanakuchezea.
Mm. Mm.
Lakini the moment umeharibu hiyo mboma umetoka, hautawaona.
Ukishatoka ni hivyo. Nasema kufa na mzigo zako.
Hautawaona. Juu the moment tumepata nyumba, ndio sasa unaona wanaanza pale kwa kasimu ka jamii.
Mm. Mm.
Una shida wakati nilikuwa kwa shinda, wakati nilikuwa nakuja kujianika hapa kwa jua, at least panti kauke.
Imagine.
Kwani hawakuwa wananiona?
Kai.
Saizi ndio wameanza kuniona.
Mm.
So tumepata mahali pa kukaa, tumeendelea. Beste yangu pia akapata jamaa. Amepata pia ye jamaa. So ili happen siku moja sasa, ile tuliachana, tumekaa sasa like 6 months.
Mm. Mm. Eh.
Imehappen siku moja huyu jamaa wake alikuwa anakaa Githurai.
Mm.
So vile anakaa Githurai ikakuwa alikuwa anaenda kuchange manguo. Sijui ni kuchange manguo ama ni kuendea juu tu kurudi na yeye. So ikakuwa huyu rafiki yangu ampeleke, si ni girlfriend.
Eh.
Na akamwambia tunakuja na best yangu, ilikuwa Sunday. So tumeenda pale kwa chifu tunatembea. Sasa si lazima uwape space, wako pale mbele, wewe uko nyuma. Ai, naona kuna chali mwingine ako nyuma, lakini ako zake. Ana shughuli, pia yeye anatembea na mimi pia natembea. Ai, kumbe ni rafiki ya yule na mimi sijui. So naona jamaa anapinduka nyuma, anauliza kwani hamuongei? Sisi pia tuongee. Kwa hiyo yani ni kama nilikuwa nimetafutiwa mtu. Kwani hatuongei? Sasa si pia si tujipe shughuli sasa tuanze kuongea. Na tukaenda Githurai, kurudi tulirudi tukiwa watatu. Yule jamaa wa beste yangu hakurudi. Sasa hapa tumekuwa marafiki.
Yes.
Nikaingia kwa ndoa ya pili.
Eh.
Nasikia ndoa ya kwanza mtoto ame nini, nimepoteza mtoto wa 8 months.
Ndoa ya kwanza ulikaa how long?
Nilikaa, ilikuwa kutoka 2009 mpaka 2010.
Hiyo ni miaka 2.
So hapo 2010, 2011.
So wakati mtoto alikufa ndiye akakuacha.
Sasa hapa hata hatujaachana juu ya mtoto, ni pesa imepotea.
Oh.
Si mnakumbuka ile pesa?
Oh, hiyo 8K.
Ile ngiri 8. So nimeingia sasa kwa ndoa ya pili. Vile nimeingia kwa ndoa ya pili haikuwa mbaya vile.
Yeah.
Jamaa alikuwa mzuri, alikuwa anafanya kazi ya umakanga. Tumekaa na yeye mpaka akakuwa driver. Hakuwa mbaya kwa kutoa chakula, nimekuwa housewife. Kitu alikuwa nayo ni umalaya mingi.
Aje.
Alikuwa malaya. Jamaa ungempigia simu, akwambia ako car wash, ndiye amepeleka gari car wash, juu alikuwa anaingia shift ya saa 8. So saa 6 utampigia simu, akwambia amepeleka gari car wash. Na akipeleka gari car wash, in the next 20 minutes ukienda kumpigia, simu imezimwa.
What?
Ni mteja. Atakuja kukugongagongea mlango kesho asubuhi. Nimekaa na yeye, ikafika mahali sasa ikakuwa, sasa hata imekuwa open. Ninge nini, si nimeanza, nimeona hapa si pazuri, wacha nianze kufanya tushughuli twangu. So naenda town kutafuta kazi. Although before nifike sasa kwa kuanza kutafuta kazi nilikakuwa mjanja. Akiniachia 300 ya chakula, mi nafanya budget ya 200. 100 naweka na save.
Kuna save.
Hivyo ndivyo nilifanya. So ataenda, hata mimi nilikuwa nimeenda kuna wakati anti yangu sana sana alikuwa anakuja, unasikia niko mahali fulani kama Uthiru, alikuwa anasoma, kuja tuonane. Nikikuja si nitapigia bwanangu, si ako na gari. Na anabeba na anaenda ile estate naenda. So namwambia niko taa, uko wapi? So obvious nitapepewa pale mbele. Nitaenda nipate msichana amekaa pale mbele. Na mimi si nimekaa hapo. Gari iende mpaka mahali inafika mwisho. Gari ikifika mwisho, mi nishuke. Huyu mwingine amepaki kwa gari hataki kushuka. Huyo ni nani? Kwani hajafika nikifika ama iko aje?
Si bado maybe anazungushwa. Maybe hajafika.
Tumefika mwisho, sasa gari inarudi town.
Eh.
Hajafika. Wacha hata mi niingie kwa hii gari tena. Nijue kwani tunafika wapi.
Eh.
So niingie kwa gari igeuke.
Eh.
Ikigeuka ile stage ya kwanza inaitwa pale kwa chief.
Eh.
Mi sikudanganyi, huyo demu wa kwanza nilishuka na yeye.
What?
Nilishuka na yeye.
Mashati. Eh.
Si mimi niko hapa, mi nishuke nimfurute.
Eh. Eh.
Naye bwanangu alikuwa funny, angeingililia vita yenu.
Eh. Mm.
Alikuwa anamwambia we si nilikwambia. Sikukwambia, nilikwambia hukusikia, ukasema ushuki.
Mm. Mm.
So atachukua bagi yake arushe na mko nje.
Na gari ni yenu.
Tubaki tukipigana huko, yeye aende na gari.
Mm. So unapigana na huyu kwa sababu ya bwana yako, na bwana ameenda.
Yeye ameenda. Ndio yabakini na huko pigane.
So alikuwa anakuhanya tu hadharani.
Sasa lakini unasikia alikuwa amejaribu kuzuilia. Alikuwa ameambia huyu dem shuka, kuna mtu anakuja. Yeye akafanya nini?
Mm.
Akakataa. So unajua wasichana vile wanakuanga.
Mm. Mm.
Unasikia alikuwa anamwambia, si nilikwambia ushuke.
Mm.
Ukasema ushuki. Wewe ndeni na huko kapigane na huko.
Mm.
So nini? Hiyo vita hata ni bahati.
Alianza kukuhanya kama mmekaa muda gani kwa ndoa?
Tulikuwa tumekaa kaa juu wakati nakumbuka hata nilikuwa pale sasa ndianze mambo na kuanya, nilikuwa nimepata mimba ikatoka na miezi 2.
Oh.
Ilitoka hiyo naye ikiwa na miezi 2.
Mm.
Kumbuka pale sikudungwa ile shindano. So sijui kama ndio ilikuja ika-affect mpaka hii mimba ingine. Sijui kama ndio ili-affect.
Mhm.
Ilitoka ikiwa na miezi 2. So huyo msichana wa kwanza nilipigana vita.
Mhm.
Kuna siku ingine pia nilipiga mwingine, nilichapa mwingine.
Mm.
Na hapo ndipo nilisema sitawahi mpigania tena.
Mm.
Wacha aanye mpaka mahali atafika mwisho.
What?
Aliendelea sasa mpaka hata wanampigia simu akiwa kwa nyumba.
Mm.
Nikachukua zile namba na call wale wasichana nikachoka.
Mm.
Kwanza huyo mmoja alikuwa anapiga sana, nilimwambia nimekupatia free of charge, chukua. Chukua, chukua, chukua bwana nimekupea. Juu utakufa, utakufa na stress.
Umempea. Chukua uende naye.
Chukua, chukua uende na yeye, simtaki.
Ah.
So ikifika hapo hata kwa nyumba hatuongeleshani, hatuongeleshani kwa nyumba.
Eh. Yaani ilikufika hapa.
Ilinifika hapa. Imefika mahali sasa hata yeye haachi pesa ya chakula. Lakini kumbuka hata kama haachi, mimi si niko na tule nilikuwa na save.
Eh. Mm. Mm.
Na pia tukipatana na yeye si nilikuwa nafanya kazi. So nilikuwa mwerevu, nilikuwa at least na ka account kwa Equity.
Mm.
So sitateseka sana.
Mhm. Mm.
Wanawake, wamama mnajua bwana akikukosea kwa nyumba tunafanyanga aje ukiwa na watoto, hajaacha pesa ya chakula.
Eh. Eh. Mm.
So unapika na unakula na unaosha sufuria na sahani.
Mm. Ah. Akikuja kumekauka.
Wamama hai, kwa hiyo nyumba hakukupikwa.
So mtu akikuja tu jioni jioni nimerudi, anapata hakuna kitu,
Wamama hai. Sasa anakula nini? Kuna pesa aliacha?
hakuna kaugali.
Hakuacha pesa. Hakuacha pesa.
Huwa.
Ika happen hivyo. Na siku moja ili happen alienda akalala nje siku 2.
Mm.
Sasa hiyo ndoa ilikuwa imeisha, hakukuwa na ndoa hapo. Sasa watu hawaongeleshani kwa nyumba.
Mm. Yeah.
Alienda akalala nje nini siku 2. So ile siku alikuja jioni, alikuja jioni kitu saa 1, alikuja akaanza kupepa manguo. Naona mimi anatoa manguo zake akipanga kwa paper bag, ilikuwa ya green. Mimi hata simuulizi swali, namuuliza nini?
Mm. Mm. Mm.
Hata nafurahia atoke.
Mhm.
Njoo obvious hapa hakuna kiiko.
Mm.
Akapanga manguo zake na akatoka. Hakupepa kitu kwa hiyo nyumba. Kitu alikuwa anataka kupepa nikakataa nayo kabisa, ilikuwa TV.
Mm.
Na jamaa akatoka na akaenda. Akaenda kuanza life yake. So mimi nimeachwa hapa, sikuwa nimepata kazi, lakini sasa lazima nifanye juu chini nipate kazi ya hoteli.
Yes.
Juu ni nyumba. Actually hata hiyo haikuwa imelipwa.
Wa.
Hata hiyo niliachwa kama ile ingine, lakini tofauti hii iko na vitu.
Mm. Oh.
Hii hakuna kitu imepepwa.
Mm.
Ile ingine niliachwa haina kitu na haijalipwa.
Alibeba kila kitu.
Na haijalipwa.
Mm.
So hii ni kulipa tu na nikaendelea na life.
Mm. Mm.
Wa ndiye huyu Emily, sitaki kuoleka tena. Wacha ndoa sasa ifike mwisho.
Eh.
Lakini hapa nasunguka sasa, nimeanza kuna kitu inaringi kwa akili. Kumbuka mimba 2 zimetoka.
Imetoka. Eish.
So bado nataka mtoto.
Mm.
So nimeanza kuzunguka mahospitali. Ni nini mbaya?
Mm.
Ni nini mbaya?
Yes.
Nimeenda hospitali 3 nikitibiwa.
Mhm. Mm.
Kwanza hii mimba ya pili kuna hospitali ilinisaidia sana juu nilikuwa naenda sana sana na kuna dawa walikuwa wamenipatia ya kuboost nini fertility.
Mm.
Sitataja hizo hospitali.
Yes.
So nimeanza kuzunguka mpaka nimeanza kukunywa dawa za kienyeji.
Eh.
Kwanza kuna mahali nakumbuka na huku Matuu nilikuwa naenda kila mwezi. Nilikuwa nakuja na vibuyu 2 za lita 5 5 za dawa ya kienyeji.
What? Mtungi.
Haki, kile kibuyu ya white na ingine ya white kwa kabag.
Eh. Eh. Eh.
Kai, kuna mama mwingine nilienda na hapa Sofia pia.
Mm.
Nilienda nikafungwa kitu ingine kwa kama kakamba hapa kwa kiuno.
What?
Nakumbuka sina bwana.
What?
Kwa hivyo kama ni rafiki, rafiki mgani atakukubali na kitu umefunga kwa kiuno? Si atasema ni mchawi.
Mm-mm. Eh.
Na huyo mama anakuambia hiyo kamba atakutoa ile siku utapepa mimba.
Kai.
Utapepa mimba aje? Na una bwana, uende ukae na bwanako umuelezee. Umwambie nilienda mahali fulani natafuta, nataka nipate mimba na hii kitu nilifungwa.
Mm.
So kama ni rafiki ukienda kwake atasema we ni mchawi.
Mm.
Kuna kwingine nakumbuka niliendanga na huku wote, watu wa wote ai, niliendanga kwa shosho mwingine.
Mm. Mm.
Na zile zinaitangwa mbugu, sijui ni mbugu.
Ehe. Mm.
Zile zinahesabiangwa hivi, uonekane kama kuna watoto, kuna bwana, kuna mboma.
Mm. Mhm. Mm.
We usiku nilipelekwa kwa kitu ingine inakuanga huko kwa kichaka.
Mm.
Hiyo kitu ni ile inakuanga, inatokanga hizi vitu zinatokanga za zile mvua imenyesha. Wanaitanga kidhoa.
Mm.
Kidhoa Wakamba.
Mm.
Si, Muthumbi.
Hizo kumbe kumbe.
Wakamba Muthumbi.
Mm.
Muthumbi. Iko huko Ukambani.
Mm.
Si Ukambani, iko kwa nini, kwa maushago.
Mm.
Kikitu ni kimchanga kimejibuild hivi na kiko na mashimo.
Oh, muchwa ndio ime build that thing.
Mchwa, na iko na mashimo mashimo. I think unajua hiyo kitu.
Mm. Kumbe kumbe.
Wakamba wanaitanga muthumbi, muthumbini.
Mm. Mm.
Si nilienda huyo mama sijui kuna mambo anaongea hapo, anaongea hapo. Mi sielewi.
Kwa hizo muchwa.
Kwa hiyo kitu imejengwa hapo. Tukarudi tena kwa mboma. Aki ile mboma nililala walai.
Mm.
Hiyo mboma ilikuwa ya matope na iko na mashimo na kuna kuku chini ya kitanda.
Oi.
So mi usiku kai niko kwa kanyumba nasikia ni kama niko nje.
Mm.
Nilisikia kuku zimeanza kufanya papa papa. Sikuwa najua kuna kuku, nikasema kwisha mimi. Nyoka ameingia.
Mm.
Nyoka ameingia kwani mimi nimeisha.
Mm.
Nilipiga duru. Nilipiga duru, jamaa alikuwa kwa hiyo mboma akakuja, ni nini, nikamwambia akaniambia ni kuku.
Kuku za kawaida kweli ama kuna ni kuku zingine?
Mi sijui.
Eh, chini ya kitanda? Eh, hapana.
Akina imagine.
Huko unaziona huko?
Ni imagine ni nyumba, ni kitanda tu peke yake iko kwa hiyo nyumba. Na unasikia iko na imewekelewa mamawe ni kama matope, so hata ni kama uko nje. Unaona, shida ni mbaya. Kiji mtoto wa Mungu kama hujai kula shida. Kwanza wamama wenye wanatafuta watoto, I salute you. Mama mwenye anatafuta mtoto, hakuna kitu hawezi fanya ukimwambia afanye.
Mm.
Bora apate mtoto.
Yeah.
We are passing through a lot.
Mm.
Nakumbuka pia kuna ndawa ingine nilikuwa napewa, ilikuwa inanuka vibaya. Na kunywa, nikimaliza kukunywa hivi na ramba sukari. Mbaya.
Ili tupate mtoto.
Nipate mtoto.
Eh.
So, tumefika 2018 sasa.
Yeah.
Sasa before tufike 2018, hapa niko na rafiki. Huyu rafiki alikuwa, unaona hiyo mboma nimeachwa na bwana wangu wa pili sasa. Ilikuwa fourth floor, so fifth floor alikuwa anakuja kutembelea brother in law.
Mm. Mm.
So na ni jamaa. So anaona kasichana hapa. So ni ile mnasalimiana kwa stairs nini nini.
Mambo
Nikuje nipike chai, nikuje nikunywe chai, hakuna maziwa, nitakuja na maziwa.
na mkate.
Anakuja na maziwa hivyo.
Mm.
Anakuja tunakula sapa, anaenda kula, kumbe ananyemelea.
Mm. Ashaona kanyama.
Aya, kumbe ni yeye atakuja, ni yeye atajileta. Ni yeye sasa amejileta sasa.
Oh, so hii maziwa ilikuwa njia ya kutafuta akuje. Wewe ukaona maziwa tu na chai. Ah.
Jamaa amejileta.
Mm.
Lakini ile kitu unistua mpaka wa leo, huyu jamaa tukipatana alikuwa kazi. Na after tumepatana mwezi mmoja imeisha. Njoo hata ile shopping alikuwa anafanya kwa hiyo nyumba, we nilikuwa napembelezwa, nafanyiwa shopping, ngazi najazwa, napewa 2,000 ya kushuka nywele.
Mm. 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 Wewe.
Haya nikikumbuka mimi 2,000 ya kushuka nywele hata saizi hii hata haijafikisha dhao.
Eh.
By the way natafuta bwana.
Mm.
Kama kuna bwana ako hapo ananiona, natafuta bwana, sina bwana.
Mm. Kuanza kurusha mistari.
Sina bwana. Napewa ya kushuka nywele.
Mm.
Wewe so ndio mimi huyo.
Mm.
Sasa mwezi moja imeisha, kazi ana atikuwa wamesimamishwa kazi.
Mm.
So mi nilikuwa mjanja, tule tu pesa kidogo nilikuwa napata, nilikuwa nimeweka duka. So tuna shida kwa ile duka na yeye. Duka si unajua inanga profit.
Mm.
Ni profit kidogo na hiyo ndio mnakula mnategemea. Alafu jamaa amekuwa violent, vita kila wakati.
Mm.
Hey, ananitandika. Mimi sijui ama alikuwa na depression ama ni nini. Juu hapa unaona haendi kazi.
Mm.
We, lakini mimi kuna kitu wanga na sense mpaka wa leo kuna kitu ili happen.
Mm.
Ni kama huyu jamaa alikuwa na pesa ya mashetani, mi sijui.
Mm.
Lakini kuna siku amewahi enda kazi akaniachia 500.
Mhm.
Nikaeka pale kwa kitanda. Hiyo 500 mpaka wa leo nikiambiwa mahali ilienda, sijuangi.
Alirudi akachukua.
Akurudi kwa hiyo nyumba, akurudi.
Mm.
Juu wakati sasa hata sikuwa nimeweka duka.
Mm.
Ni huu wakati huu mwezi mmoja akiwa kazi.
Yeah.
Nakumbuka jamaa tukipatana na yeye alikuwa amenidanganya hana bibi.
Mm.
Kumbe jamaa alikuwa na bibi, walikuwa wamekosana na bibi, na bibi akaenda kwao.
Eh.
So bibi alikuwa na mtoto msichana.
Mm.
Huyu mtoto msichana bibi yake akienda, mtoto alikatalia kwa shosho yake.
Mhm.
Nakumbuka huyu jamaa alikuwa amejenga nyumba.
Mm.
So kwa hii nyumba mtoto wake alikuwa anaenda kulala huko. Siku moja alipigiwa simu, tukiwa tumelala.
Mhm. Mm.
Mi aliniingiza box, sichukuangi mabwana za wenyewe.
Mm. Mm.
Alikuja akaniambia ana bibi. So hata ndio nikuje kujua kona bibi, siku moja simu ilipigwa naona imeseviwa 1 in a million.
Ish.
Mi nikamuuliza, akaniambia ni mama yake.
Na ulikuwa umeseviwa nani?
Mi sijui.
2 in a million.
1 in a million.
Kai.
Akaniambia ni mama yake.
Eh, hawi ni mama.
Kumbe si mi na nikakubali ni mama yake.
Mm.
Kumbuka ajai nipeleka kwao.
Eh.
Tulikaa karibu miaka 3.
Eh.
Ajai nipeleka kwao, hakuna hata mtu mmoja wao anajua.
Na mnaishi na yeye miaka 3 kama bibi na bwana.
Ne kamwiste. Anajua masista zangu, hata kuna siku tumewahi enda kwetu home.
Eh.
So kuna siku moja katoto akapigiwa simu usiku, ilikuwa kitu saa 7, ati kuna nyoka kubwa imeonekana kwa nyumba.
Wa.
Mtoto akiwa amelala, ameona nyoka pale kwa ukuta
Nyumba yenu.
yake.
Mm.
Ushago kwa huyu jamaa amepigiwa si yetu.
Mm-hmm. Si ndio nyumba yenu sasa? Si wewe ni bibi yake.
Sijawahi pelekwa huko, hata sijui nyumba inakaaje.
Lakini si wewe ni bibi yake. Miaka 5, sio ni bibi.
3 ni 3.
Sio ni bibi. 3 hiyo ni bibi.
Kamwiste. Nyoka imeonekana ilikuwa kubwa sana, na hiyo nyoka mtoto alipiga duru akiita shosho yake.
Eh. Mm.
Nyoka ikaenda ikauliwa.
Mm.
Sasa hapa anapigiwa simu akiambiwa kuna nyoka imeuliwa.
Mm.
Unajua alisema aje?
Mm.
Hiyo nyoka isichomwe mpaka afike.
Mm.
Isichomwe mpaka afike.
Wow.
Nakumbuka ni usiku.
Wow, wow.
Jamaa kesho asubuhi na mapema 5 alikuwa kwa njia anaelekea nyumbani mpaka aone hiyo nyoka ndio ifanye nini.
Yes.
So mi sijui, lakini nilikuja kusikia baadaye.
Mm.
Wamama tunaendanga kwa maombi, si ndio?
Mm. Mm.
Wamama mnaniona, si tunaendanga kwa maombi.
Mm. Eh.
So kuna muombaji mmoja aliniambia hiyo nyoka ndio ilikuwa inamzalia pesa.
Mm. Ehe, Chineke. Kwa hivyo tunaonanga kwa movie ni za ukweli.
Ni sa ukweli hizi vitu.
Oh my God.
Hii nyoka ndio ilikuwa inamzalia pesa, na unaona imeuliwa.
What?
So jamaa pale tukipatana, ndio maana alikuwa na pesa.
Hiyo pesa tu ndio wewe unapewa.
Si nimekuambia nilikuwa nafanyiwa shopping.
Ndio maana ile uliweka pale siku ile ilipotea.
Ilipotea, mi sijui ilienda wapi, ilipotea na hakukuwa na panya kwa hiyo nyumba, na pesa ilidisappear.
Hata panya itauma tu.
Na nilipomwambia aliniambia ni panya. Anamuuliza panya gani kwa hii nyumba?
Eh.
So vile hiyo nyoka ilikufa, matatizo ya jamaa ilianzia hapo.
Oh.
Jamaa amefilisika, mambo yote imeenda kombo, imeenda mrama, hakuna kitu.
Wacha. After nyoka imeuliwa ndio mashida mkaanza.
Tumeanza sasa, ndio mashida zimeanza. Ndio mashida zimeanza.
Kai. Wewe hata umeacha kupewa pesa ya 2K ya nywele.
Itatoka wapi? Na saa hizo mnakula cabbage daily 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 cabbage na ile unga ya kupima.
Eh.
Ha, nani hajaikula hiyo unga?
Mashida zimeingia.
Maso. Kuna unga inapimangwa, mdosi ameenda.
Mdosi ameenda. Kai, kai.
Mdosi ameenda. Hata chai tutakunywa strong tea, wacha nikwambie.
Wakati ulinotice umekuwa ukipewa pesa yenye nyoka imezaa, ulifeel aje?
Mi sikuwa najua ni ya nyoka.
Yaani wakati ulijua sasa.
Sasa hii nimekuja kuambiwa. Sasa ni baadaye sasa na hapa nimeanza kumchukia juu sasa amekuwa na vita.
Mm.
Unaona?
Ulifeel aje?
Nilisikia vibaya, nilistuka.
Ulishtuka ama
Wewe una imagine.
shika pesa?
Kumbe si ya pesa.
Na hiyo pesa ilikuwanga safi, ni kama imetoka kwa bank.
Eh.
Ni kama imetoka kwa bank.
Eh.
Sasa jamaa amekuwa sasa vita vita kila wakati kila wakati, anaona ni kama unamdharau juu hana pesa. Na mimi si madharau niko nayo. Kale kaduka ndiko tunategemea, pia mimi sina pesa, si ndio?
Mhm. Yes, yes.
Haya. So jamaa mngekuwa tu mkae tu hivi, hata vita inatoka from nowhere.
Mm. Mm.
From nowhere.
Mhm.
So tukaendelea hivyo. Nakumbuka kuna siku moja alinipiganga vita mpaka babangu akakuja.
Mm.
Babangu alitokaka nyumbani akafika saa 5 ya usiku.
Mm. Mm.
Jamaa aliamka asubuhi na mapema.
Mm.
Ameanza vita saa 2, sipiki breakfast. Nakumbuka hakuna pesa amenipea. Sikumbuki, sipiki breakfast. Nikaona hapa ile mambo ameanza hapa. Furugu furugu kuongea mbaya nini nini, nikajua hapa vita itaanza. Tulikuwa tunakaa na sister yangu fourth born wetu.
Mhm.
So alikuwa anafunza ka academy kingine na alikuwa na katoto kadogo.
Yes. Yes.
Na before tufike hapo, nilikuwa nimepata sasa mimba ya tatu tukiwa na huyu, ilitoka ikiwa na mwezi.
Mm. Mm. Huyu jamaa.
Mimba ya tatu imetoka ikiwa na mwezi.
Huyu jamaa wa pesa ya mashetani. Unafikiria hii mimba ni kuipeana alipeana kwa hii mtu wake wa nyoka yake kumpea pesa ama nini?
Sijui. Sijui, sielewi.
Mm.
Sielewi. So sasa ameanza furugu furugu nini, nimechelewa kupika breakfast nini. Nakumbuka tuko pale tumelala. Sasa hata kaduka kaliisha. Si tumemaliza kaduka.
Mm. Yes.
Na ukimwacha pale kazi yake ni kuweka credit. Kwa nini? Kwa simu, ashinde online.
Mm.
Na wewe simu yako hata hakuna kuweka password, anataka iende through. Ajue umepigiwa na nani, umeongea na nani, nani amekuandikia message, nani amekwambia kwa Facebook you are smart.
Eh.
Akiona amekuwa umeambiwa uko smart, anaingia hapo, wanaanza kutukanana hapo.
Hapo kwa Facebook.
Kuna jamaa wamewahi tukanana na yeye.
Mhm.
So nimeona hapa kimeumana, mi nilichukua mtoto nikaweka ng'ong'o huyo wa sistangu.
Mm.
Nikamwambia nimeendea maziwa, sikurudi kwa hiyo mboma.
Yeah.
Nilienda mahali sistangu alikuwa anafunza. Hiyo siku pia mi nikakuwa mwalimu, tukashinda huko mpaka jioni. Jioni tutaenda wapi? Lakini babangu nimemwambia hizi vita zote babangu alikuwa anajua vile zinaendelea. So babangu alifika saa 5 na akakuja, ndio tukaenda kwa ile mboma. Na imagine huyo mwanaume hana adabu. Ati anashika babangu mashati wapigane. Father in law, imagine. What a shame.
Oh, oh, oh.
So ilienda hivyo, babangu alienda mpaka police station. Mi nimebaki amenieka pamba tu pamba. Juu anaona ni kama kuna kitu amepangiwa, so mi siwezi toka pale.
Mm.
Lakini babangu alienda wakapewa askari, akakuja akashikwa, akaenda, akafungiwa. Kesho yake nikaambiwa na usiezi nimpelekee manguo zake. Si unakumbuka kwa ile nyumba Edi alikuja na manguo.
Mm. Mm.
Nikampelekea manguo. Na wacha nikwambie, hata after kumpelekea manguo, siku kama 2 3 sijui alienda wapi. Alirudi nikamkubali. Kuna siku
Wewe ulikuwa umefanyiwa kitu.
alikuwa anataka kuniua kwa hiyo nyumba.
What?
Sitasahau hiyo vita. Hiyo siku ilikuwa saa 6 ya usiku. Alinishika shingo hapa.
Eh.
Anataka kuni akina ali ngai walai ningekufa. Mimi nilisikia kabisa sipumui.
Eish.
Ni saa 6 ya usiku na nakumbuka vizuri kabisa. Lakini kitu inakuanga mbaya ama mzuri ina kusave. Hiyo siku sikuwa nimelala na nguo. Nakumbuka nilikuwa uchi na usicheke. So sasa zile amenifinyilia.
Ulijuaje nitacheka?
So sasa zile amenifinyilia hivi, akiwacha nikwambie kitu iliniokoa hata huwezi amini.
Mm. Mm.
Si ako juu yangu hivi na amenifinya na amepanua mdomo.
Mm.
Ujue nilikuwa nakufa, serious.
Mhm.
Nilikojoa.
Eh.
Mkojo ikampiga kwa macho.
Wacha.
Si unajua ukinyongwa sasa umeanza kuinua mikono na miguu.
Eh, eh.
So nilikojoa ikampiga kwa macho na ingine ikaingia kwa mdomo.
Ah, ya, ya, ya.
So akaniachilia atoke nje.
Lakini mkojo ilitoka aje huko hadi huko?
Ah, we wacha tu, wewe nimekwambia wewe kuna design.
Ah.
Kuna design.
Acha tunyamaze tu tuambiwe.
Kuna design ndio ilimpiga kwa macho na mdomo.
Eh, eh.
So akatoka nje, tap ilikuwa mbali kidogo, tap ilikuwa nje, hizi manyumba single.
Eh. Mm.
So anaenda huko ndiye aende anawe uso na ile imeingia kwa mdomo pia.
Mm. Mm.
So hapo ndipo nilipata nafasi. Mi nilitoka na shuka leso ndio nilitoka nayo.
Bila kitu ingine.
Uko na time ya kuvaa manguo na ulikuwa unakufa, umeponyoka kwa mikono ya kifo.
Mm.
Ndio mimi huyo mbio nilienda kwa beste yangu mwingine nikalala huko. Jamaa tungekosana na yeye, tuende niende nimstaki kwa chief. Nikisema kwa chief, hata chief alikuwa amezoea kutuona hapo mara kama tatu.
Mhm.
Mara mbili chief ndiye huyo anasema tuende kwa assistant chief. Tukienda kwa assistant chief ni kabila yake. Tunaambiwa endeni mkasolve mambo yenu kwa mboma. Ako side yake. Kuna siku moja tuliendanga tukapewa maaskari wale wazee wa huko kwa chief. Tuende aende atoe vitu zake. Tukifika huko jamaa alienda kama amepita, kama amepitanga amepitanga. Hakusimamia hapo, hatujui ameenda wapi.
Mm.
Alikuja after 2 days. Akirudi after 2 days my husband.
Hey, wewe ulikuwa unafanyiwanga nini?
Sijui. After 2 days my husband amefika. Sister yangu alikuwa anakasirika.
Unadhani kuna pahali alikuwa anaenda?
Siwezi jua. Mpaka sister yangu akaambia papangu. Papangu akasema sasa hizo ujinga hata msikai niambia tena. Uliwa, ukiuliwa, uwekwe kwa sanduku, ukuje, mi nitakuzika. Hivyo ndivyo papangu alisema. Juzi unakumbuka pale babangu aliacha mpaka OCS amempea warning. Na ndiye huyu amerudi tena kwa mboma. Sasa ikafika mahali tu anakumbuka pale hawaelewani mpaka na baba yangu. Sasa anataka hata mimi nikosane na familia yangu wote.
Mhm.
Sister yangu huyu alifika mahali pia yeye akaenda.
Mm.
Akaenda nyumbani, kazi yao ilisimama. So hataki hata niongee na mtu yeyote nyumbani. Nimekuwa adui mpaka na wazazi.
Mm.
Huyu ni mtu wa aina gani?
Mm.
Si ni mnyama?
Mm. Ah, ah, ah.
Jamaa angekaa hivi akiwa amekaa kwa nyumba.
Mm.
Kuna design angefanya macho uone amechange, amekaa kama nyoka.
Mm.
Amekuangalia hivi.
Hivi tu.
Design nyingine mpaka macho inakuwa red.
What?
Ukimwangalia hivi, unaona ni kama kighost, ni kama kikitu ya kuogopa.
What?
Alafu anarudi anacheka anakwambia nilikuwa na joke. Anakuuliza ulikuwa umestuka?
Ah.
Namwambia eh.
Na ukazidi tu kukaa.
Mimi mtu sijai muelewa. Unajua kwa nini KG nilikuwa na shida kutoka kwa hiyo mboma, hiyo nyumba?
Mm. Mm.
Hapa hii nyumba tulikuwa tuna nini tunakaa. Hapa nje kuna mama alikuwa anapika githeri, caretaker alikuwa anakaa hapa opposite. Wote ni mabeste zake. Nakumbuka hiyo nyumba, kile kitu iko kwa hiyo nyumba ni vitu zangu. Kumbuka huyu jamaa namuogopa njia ile vita alikuwa ananipea. Ningesikia anakoa, alikuwa amefika mahali mpaka ameniambia hapo nje. Sifai kuongea na watu wako hapo nje. Ni yule yani anaweza kohoa uingie chini ya kitanda.
What?
So nashindwa kutoka juu, nitaenda, nitapitia wapi? Nitaanza kutoa hii vitu nje, apigiwe simu. Si atakuja. Hata kuna kitu nitakuwa nimefanya. So nilijua tu ile nini kitu nitafanya, mi ndiye nilikuwa mjinga, mi ndiye nilikuwa nalipa hii nyumba.
Mm.
So nikajua sitalipa nyumba tena. Wacha nyumba ifanye nini?
Mhm.
Wacha ifungwe.
Fungwe.
So nyumba hata ilikuwa inadaiwa miezi 3.
Mm.
So nyumba ikafungwa. Sasa tuko 2019. Nyumba imefungwa. So mi nikaenda kwa beste yangu. Na imagine ana andapo. Naenda kwa beste yangu kutafuta usingizi, pia anakuja alale hapo.
Mhm.
So nikaenda kwa beste yangu nitafute usingizi hapo nilale. So tukaenda hivyo tukaenda hivyo mpaka siku moja anakuja kuniharibia kwa yule beste yangu. Mi niliwaacha hapo nikabeba bagi yangu nilienda hadi kwa chief. Hiyo siku chief alisema mmekuja hapa siku mingi, sasa mimi ndiye niko na hii kesi.
Mm.
Chief alikuwa Mkikuyu. Jamaa aliitwa na caretaker akaitwa, kesi ikasikizwa, tukapiwa wazee wangapi? Yes, ameandikisha vitu zake zenye ako nazo pale na bia zangu. So tumepewa hawa nini hawa wazee, amesema anakuja kuchukua zake aende auze second hand alipe nyumba. Kumbe hakuna nyumba analipa. Wacha hata aende akiendanga.
Na hizo vitu zake. So na mimi hivyo ndivyo nilikuwa nataka. Lakini atakuwa atarudi kunidanganya ati akuje tena. Lakini it was too late. Juu mimi sasa vile nimeachwa pale nimejua sasa vile nitamwepa hizi vitu zangu nimepata, nimebaki nazo kiatika alinitafutia dem alikuwa anakaa hapo, tukaanza kushare nyumba na yeye. Mi nikatafuta kazi. Nikitafuta kazi nakumbuka kuna siku alikuwa ameamua, huyo jamaa alikuwa muuaji. Sijui ama alikuwa ameitishwa damu yangu. Ilikuwa kazi ya hoteli nimetoka, ilikuwa masaa ya saa 6. Amekuja pale kazini amejaribu kuniongelesha, mi siongei na yeye. Juu si niko kazi.
Mm.
Akaanza kusema nimemdharau. Sasa hiyo kumbuka sasa tumeachana na alitoa vitu zake.
Mm.
Nimemdharau. So alienda akanitime jioni nikitoka kazi. Kitu saa 6. Watu wa pale Mount Kenya majama walikuwa wanauza maji hapo na mikoko ndio waliniokoa. Akimikiji niligongwa ngumi ya hapa, nikaanguka chini.
Wow.
Sasa vile nilipiga nduru nikianguka chini, wale wa maji wakasikia.
Mhm.
Vile walikuja jamaa alitimua mbio, alienda. Kumbuka pale alikuwa anataka kunirudia tena pale chini, so angeniua.
Mm.
Na unaona?
Mhm. Yes.
Na nilimpata amejificha mahali.
Mhm.
We, hao ndio waliniokoa. Nikaenda nikamchukulia P3. Akipigiwa simu na askari anaambia waaskari hata hawaogopi, hata wakuje wamshoot. Huyu ni pipi yangu sijui nini. Mambo mingi. Lakini sasa nimeona hapa ya tatu nitakufa. Kumbuka kwa nyumba alijaribu kuniua. Hii ni ingine hapa amejaribu. Ya tatu itakuwa aje? Si hata mimi atakuja na kisu anidunge.
Okay.
Imefika mahali pale kwa ile nyumba tunakaa na yule dema alikuwa 5 nini saa 10 ya usiku ako hapo nje ya gate. Ati anangoja aone ni kazi natoka usiku ama ni kutoka natoka asubuhi nikienda kazi. Saa 5 ya usiku pia nilikuwa naambiwa naonekana pale kwa gate. Na mimi nilikuwa kwa nyumba. Si aliniharibia kule kazini na nimeogopa.
Mm.
So tukaongea na jamaa mwingine hao wanatafutianga watu kazi tao, nikamwambia nitafutie kazi nitamlipa na nitafutie mbali.
Mm.
KG nilitafutiwa kazi Kajiado. Kajiado ndiko nilitafutiwa kazi ya hoteli. Vile ilipatikana nilisema asante Mungu. So mi nikaenda Kajiado. Na sasa baada nimeingia Kajiado ndio tunaingia 2020. So tumeingia 2020, kumbuka nilifanyiwa operation 2020, miguu yangu imeanza kufura.
Mhm.
Hii miguu imefura. Hata ukiangalia.
Mm.
Angalia hii mguu.
Mm. Mm. But ni hiyo tu ingine bado.
Hata hii ingine. Kwanza niende safari. Miguu yangu haikaangi hivi. Hii kiatu ni namba 42.
Wow.
Mi navaanga 38. Hii ni 42.
Mhm.
Viatu zangu zote zenye nilikuwa navaa before 2020 ifike, siko parking, siko kwa nyumba.
Mm.
Siwezi ingia.
Mhm.
Na siwezi vaa closed. Navaanga open hivyo.
Mm. Mhm.
Miguu yangu imefura. So miguu imeanza kufura.
Mhm.
Ninakaanga na maji, napaka dawa wapi? Miguu hakuna. Imefura. Nimeenda hospitali. Napewa dawa za kufungua nafsi. Naambiwa ni nafsi zimefungana ati hazipitishi damu wapi?
Mhm.
Nini sasa tuliachana na daktari mahali amesema atanipea mshipi. Sijui kuna mshipi napeangwa ya kufunga. Mi nikaachana na hiyo story. Tumekuja tumefika 2021, nimesema wacha nirudi kwa daktari tena. Daktari mwingine akanituma niende nifanyiwe MRI. Kufanyiwa MRI, fibroids zimerudi tena. So na ndio atoe hizi fibroids. Fibroids wa mama ziko hivi, umetolewa fibroid hata kama ilikuwa moja. Ukikosa kubeba mimba, sina rundingi sasa tena kwa fujo na zikiwa mingi.
Mm.
Sasa zangu huo wakati 2021 zilikuwa 8. Nakumbuka nilitolewa moja. Inakanga kama ile mti ya ushago ikikatwa inaanza kumea tena. Sina meanga ikiwa na nini huku kando, fibroids zinakaa hivyo.
Branches mingi. Mm.
Lakini ukibeba mimba kama umetolewa, mtoto anaendanga na finya.
Oh.
Pale mahali ilikuwa imekatwa, so unapata haiwezi toka tena.
Mhm.
So zangu zimerudi, tuko 2021. 2022 nakwambia, na kumbuka sasa nimeingia stage ingine sasa, nilikuwa natafuta mimba pekee, nilikuwa natafuta mtoto.
Mtoto. Mm.
Sasa imekuwa mambo tatu, natafuta mtoto, miguu zimeanza kufura, Na fibroids.
Kazi. Na kazi.
Na fibroids zimefura, zimerudi.
Oh yeah. Mhm. Mhm.
Si niko kazi na fibroids zimerudi.
Yes.
So nakumbuka 2022 ikienda kuisha, mi nimeenda hadi Uganda kwa Apostle Kakande kuombewa hizi mashida tatu.
Yes. Mhm. Mhm.
Wapi? Kwa Uganda. Nikarudi Kenya tena. Wapi? Kumbuka sasa hapa nilisema sasa hakuna kuolewa.
Yes.
Njoo hata nikipata mwanaume nitamunini, nitakuwa mi ndiye yani roho yangu itakuwa heartbroken.
Mm. Yeah. Yeah.
Cause mwanaume wote ukipatana naye anataka mtoto.
Mm.
Na we hapa huna uwezo wa kumpea mtoto. Kwa hivyo atakuacha.
Mhm.
Na roho yako ndio itafanya nini?
Mm. Yeah.
So hata nimeweka wanaume kando. Ni mambo ya wanaume, wacha nikae kivyangu.
Mm.
Na umeona wale watatu ile mambo wamenipitishia.
Yes.
Haya. So nimeenda Uganda, nimerudi, nimejaribu kupata mimba tena, hakuna.
Mm. Mm.
Tumeingia 2023. Mtu wa mwisho kunikona alikuwa 23.
Mm.
Tuliendanga na huku Kangema. Kwa hawa wazee wanaitangwa Wadhingira, hao wa Kikuyu.
Mm.
Nikaitizwa mbuzi 4.
Hey.
Na nimekuliwa ngiri 5.
Hey.
Na nimeambiwa nitoe mbuzi 4.
Hey.
Na mbuzi moja ilikuwa 5,000.
Uwe.
Na nikapewa kakitu kingine kanakaa unga. Niende niekange kwa chai asubuhi, kwa maji, kwa chakula. Kila wakati ndio nipate mimba.
Kai.
Haya, nimepewa tu vitu twingine. Alikuwa kama ni jacket, unatoa kauzi, trouser unatoa kauzi, blouse natoa, bra natoa, panty natoa. Akatuweka mahali kwa katishu, akanipea wembe, kucha nakata kila kucha kakitu kadogo kadogo, akazieka hapo pamoja, akazifunga na kakamba ya red, akanipea akaniambia niweke hapa kwa bra, niende nilale nayo. Kesho yake niweke hapa chini ya kitanda, nitapata mimba. Nikipata mimba ule wakati nitapata mimba, nimpelekee hako kakitu, aende akafanye nini, akafungue. Nilifika mahali nikaona ni wana.
Utapataje mimba na huna bwana? Ama ulikuwa ushapata mshikaji hiyo time?
Na so unajua binadamu ni binadamu. Hata kama hamkai na mtu, utaambia tu best twende pale tupimwe tuone kama tuko sawa.
Mm.
Nataka mimba. So unahesabu siku zako. Yeah, guy. Mimi msichana wa Mugo nimekapitia.
Mi sitaki kucheka. So ulikuwa naambia tu jamani aje?
Nimekapitia. Si best.
So, sinipe mbegu hapa.
Uko sanki best. Uko, si ndio hiyo sasa. Masiku zangu ziko sawa, ati unajua.
Kuja tujaribu hii mambo. Mm.
Sasa mimi nilijaribu hivyo mpaka nikaona ni wana. Aki nilienda mahali nilisichoma na nikaomba Mungu, hii nini si nimechoma hii madhabahu ya huyu mtu, huyu mchawi ama ni nani, isinirudie.
Mm. Mm. Yes.
So tumefika 2024. Saa tumekuja tumefika 2025. Sasa nimeachana tena, hata sasa sishughuliki mambo ya mtoto, lakini kumbuka tu itafika mahali ukumbuke.
Mm.
Wamama wenye hawana watoto wanajua chenye nasema.
Mm.
Utaona mama amezaa pale, ukumbuke hauna.
Mm.
Utaona mtu ameolewa juzi hapo kwa plot, amebeba mimba, ukumbuke ngai, kumbe sina.
Uone familia imehamia hapo na mtoto. Wako na mtoto wao hapo.
Aya, tusichana wamekuja na tutoto tudogo. Wasichana wamekuwa wakubwa, hata wengine wamepata watoto na walikupata hapo, hauna. So hiyo kitu lazima, yani nature inakaanga tu ikikukumbusha hauna, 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 hata huwezi sahau.
Mm.
Ilibidi mpaka nikahama mahali nilikuwa nakaa Huruma, nikahamia place ingine inaitwa na huko Utarini.
Mm.
Juu niondokee pale, wamenizoea na wanajua kukusengenya kila wakati. Unaitwa tasa, hiyo jina ni mbaya sana.
Mm.
Na imagine vile wananiita tasa, si ati sina experience. Kumbuka nilibeba mimba tatu.
Yes.
Wao hata hawataki kujua hiyo, lakini wanakuwekelea ile title tasa.
Mm.
Unalia, unalia, unalia.
Wa, wa, wa.
Mi ndiye first born kwetu.
Mm.
Wasichana wale wote wako nyuma yangu wako na watoto. Mpaka wakati mwingine inafikanga mnaenda nyumbani kama ni Christmas, huendi.
Unafikiria nini ili happen kwako?
Sijui ni nini ili happen.
Kuna kitu maybe ushago ama nyumbani kwa familia ilifanyika?
Nilikuwa naenda hospitali naambiwa sina shida yoyote. Si unasikia pale nilikuwa nabeba mimba lakini zinatoka. So mamangu Unakumbuka pale nilikuambia mamangu hakuwa anapendwa kwa ile mboma.
Mm.
So hata shosho yangu hakuwa anatupenda tukiwa wadogo.
Mm. Mhm.
Alikuwa anakaa, akona huko alikuwa na mbuzi, akilisha nini mbuzi na huko kwa kichaka, anaongea mambo ya kutukasi sisi watoto wa huyu kijana yake.
Mm. Mm.
Unaona sana sana mimi na sistangu ndio anatukasi. Mpaka sasa unapata ati anasema hatutaki kumsaidia hiyo kazi, mpaka babangu akaeka ni kama sheria. Leo ni sistangu, kesho ni mimi.
Mm.
Lakini hata tukifanya hiyo yote bado anatukasi. So 2019 mamangu alikuja akaniambia ama ni huyu shosho yako ako na kinyongo na wewe.
Mm. Mm. Yes.
Ilikuwa kitu 2018.
Mm.
Niliambiwa nimununulie nguo na nikamnunulia kitambaa na viatu.
Mhm. Mm.
Tukafanya function nyumbani kwetu na kule mabrothers za babangu, ma sister za baba yangu na papi yangu ako pale, na sasa huyo shosho yangu nikamvalisha nguo.
Mm. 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 Mm.
Na unasikia ni yeye nimezaliwa, nikamvalisha nguo.
Mm.
Huka nilikuwa nimembaia shati na kofia.
Mm. Mm.
At least afurahie kama ni yeye amenini, lakini bado.
Mm.
Alisema yeye hana kinyongo na mimi, roho yake ni safi, lakini bado hakuna.
Mm. Mm. So hakusamea.
Alinisamea, alisema yeye hana ubaya na mimi. So unasikia?
Mm.
Alisema yeye hakuwa na ubaya na mimi, kwa hivyo si ako na kinyongo. Na unaona tulikuwa tunafikiri labda ni yeye.
Okay. Mm.
Kuna mahali mpaka tumewahi itishwa na mhubiri kondoo. Mamangu anapeleka kondoo na sisi wote watoto wake inaenda kufanya sacrifice.
Mm.
To a peace, inaitangwa kwa peace.
Madhabahu. The spirits.
Ya furahie, ya the spirit.
Mm.
Wapi? Hakuna. Hii miguu yangu tumeenda kwa mlima kufanya sacrifice na napenda mamangu sana.
Mm. Mm.
Kila mahali tukienda mamangu ako.
Mm.
Nimeenda karibu mara tatu na pasta huko kwa mlima tunafanya sacrifice huko, lakini wapi?
Mm. So umeenda kwa wachungaji kukuombea, mama yako amekuwa akisimama na wewe.
Amekuwa akisimama na mimi kwa hii safari yote.
Mhm.
So sasa tumefika 2025.
Mm.
Ai, nimekumbuka tena.
Mm.
Ah, kumbe sina mtoto. Kumbe niko na fibroids.
Mm.
Miguu inafura.
Mm.
Wacha niende hosi tena.
Mm.
Ah, nijui hizi fibroids zimefikia wapi? Ndio nikaenda Mbagathi. Nimeenda Mbagathi, nimeenda nimeingia kwa daktari. Daktari, nimekuja juu ya mambo mawili. Niko na fibroids. Si nilikuwa najua fibroids zikitolewa nitapata mimba. Niko na fibroids na miguu imefura. So miguu imefura. Kitu ya kwanza miguu ikiwa imefura, na by the way macho yangu hata saizi uso yangu haijafura. Mimi naamkanga macho yangu imefura asubuhi.
Mm.
Hata naulizangwa nani alikupiga ngumi?
Mm.
Na hakuna mtu.
Katika familia yenu maybe kumekuwa na vitu kama za uganga uganga hivi ama madhabahu ya giza. Imewahi kuwa?
Imewahi kuwa, lakini imewahi kuwa huyo bibi ya guka yangu huyo mkubwa.
Yes.
Sasa hakuangi mzuri vile.
Mm.
Hakuangi mzuri vile, na unajua kwa hiyo mboma ile ubaya guka yangu alifanya, sasa after shamba imegawa vizuri kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Huyu bibi mkubwa amewekwa na baba yangu.
Mm. Mhm.
Hiyo shamba tumegawiwa tukiwa wawili, bibi mkubwa na sisi.
Mhm. Yes. Mhm.
Alafu ile shamba ingine ameweka kijana first born wa huyu bibi mkubwa na yule shosho yangu mwingine.
Mm. Mhm. Ah.
Unaona ame interchange.
Mhm. Mm.
So mi hata sasa nimerudi nini Mbagathi tena.
Mm.
So kitu ya kwanza nikatumwa scan.
Mm.
Scan wanataka waangalie kidney. Ile kidney ziko.
Mhm.
Juu ukifura miguu na macho, kidney ndio iko na shida.
Mm. Mhm.
So mi hiyo siku nakumbuka nilirudishwa scan room mara tatu.
Mm.
Wanaangalia kidney huku vile ziko, wanaona kidney ni moja.
Mm. Mm.
Wanapata kidney ni moja.
Mm.
Nikarudishwa mara ya pili.
Mm.
Nakumbuka mara ya pili hata nililalishwa na mgongo.
Mm.
Waitafute kwa mgongo juu inaambiangwa inajifichanga hadi kwa mgongo.
Mm.
Hawaioni.
Mhm.
Mara ya tatu hata yule daktari alikuwa ametumwa anipeleke nini, anipeleke scan, mwenye alikuwa amenituma scan aliitwa. Anafanyiwa kwa kompyuta hivi, si unaona?
Mm.
Hii ndio moja, hii ingine inafaa kuwa hapa. Kuna mahali unaiona, kuna mahali unaiona? Hakuna.
So wakasema ndio wathibitishe hii kitu, nilitumwa CT scan. Nilienda nikafanyiwa CT scan. Na CT scan ilionyesha ni kweli niko na kidney moja. So kidney yangu ni kama ilitolewa wakati nilikuwa nafanyiwa operation.
Ingine ilienda wapi? Ui.
My kidney was harvested bila mimi kujua.
Waliiba. What? Hosi iliiba.
Hosi, daktari mwenye alikuwa anafanya operation ndiye alitoa kidney yangu.
Ndiye aliiba. Oh my God.
Umewahi sikia mtu amezaliwa na one kidney?
Mm-mm. Hata yako imenishtua. So aliiba na akakushona.
Kidney?
Kai.
Si unajua obvious hata akikutoa pale, si wewe umedungwa ile shindano, haujielewi, haujisikii.
Mm. Yes. Mm.
Kwanza nakumbuka hiyo siku, nakumbuka mimi akinifanyia operation, si kuna watu pia wako pale wanasoma, sijui.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nimelala kwa kakitanda hivi, si unawekeangwa kitu hapa ndio usione.
Mm. Mm.
So na mimi niko naona, so nasikia venye wananifuruta tumbo, lakini usikii uchungu.
Mm.
Nakumbuka nilimwambia, nakumbuka nika fibroid kamoja, kadogo hata kuliko mayai, na ka cyst, ndiko kalikuwa kanatolewa hiyo masaa yote.
Mm.
Mi nakumbuka hata kuna mahali nilifika nikamwambia daktari, mi nimechoka, nataka kuketi. Aliniuliza unataka kuketi, nikamwambia, akaniambia sawa. Mimi kutoka hapo, sijui nilienda nchi gani. Mi nilijisikia nikiwa kwa kitanda, naulizwa unataka kuiona? Nikamwambia eh. Kakitu kadogo, ka fibroid kadogo. Kumbuka pale daktari mwenye alinituma niende nikafanyiwe operation alikuwa amesema wacha tu uende utolewe, lakini haiwezi kuwa haka ndiko kanazuilia upate mimba. Kwa hivyo ni kakitu kalikuwa.
Mm.
So sasa mi niko na kidney moja.
Waliiba ingine.
Waliiba kidney yangu. Na hiyo ndio inafanyanga nisikie uchungu sana.
Sasa after kukuiba,
Mpaka saa zile unaona hii miguu inafura.
huyu daktari unamjua?
Huyo daktari namjua. Hata namba yake niko na namba yake.
Mm.
Hospitali naijua.
Kai.
Lakini hiyo hospitali nakumbuka wakati saizi kijiji siwezi lia.
Mm.
Niko na uchungu lakini machozi haiwezi toka juu nimelia, nimelia. Mi nimelia sana.
Mm.
Na kukumbuka kutoka hiyo nini mwezi wa 5 ndio nilijua kidney ni moja.
Mm.
Na tangu nijue nimeingia into denial, yani siamini kabisa kabisa. Hii miguu kutoka 2020 miguu yangu ilikuwa imefura. Hiyo ni miaka ngapi? Operation ilikuwa 2018. Miguu yangu imeanza kufura 2020. 2 years after. Kwa hivyo kumaanisha kidney sasa hapa imebaki moja, imeona inafanyishwa kazi mingi.
Sana. Mm.
Unaona, ndio maana miguu na ukiona mguu yangu ya nini ya right imefura sana.
Mm. Yes.
Kidney yenye niko nayo ni ya right, ya left hakuna.
Kai. Huyo daktari lazima arudishe kidney yako.
Kwa hivyo kumaanisha hii mguu yenye sasa imebeba hii kidney moja ndio inabeba uzito wote.
Mm.
Unaona, hii mguu imefura sana kuliko hii ingine hata ukiangalia.
Mm. Si ndio naona, si hata nilikuwa nakuambia ile imefura sana kuliko hii.
Na hata ukiangalia dokumenti zangu za hosi juu niko nazo, mbeleni hii mguu ndio ilikuwa imefura.
Mm.
Ukiona zote, mimi naweza nikakutolea zote zimeandikwa right leg. Right leg ndio kutoka 2020.
Kama leo hii mtu anaweza jitokeza kusaidia, unataka kusaidia aje?
Mi leo hii nikapata mtu anisaidie.
Mm.
Kwanza mi ningetaka justice. Justice iprevail.
Uko na namba ya huyo daktari mwenye alifanya operation?
Namba ya huyo daktari niko nayo, siwezi mpigia.
Ukimpigia anachukuanga? Mm. Kwa nini?
Kumpigia, nimeanza sasa kumuonyesha sasa, ameanza kujua kumbe kuna kitu alifanya.
Mm.
Nakumbuka nimekwambia kwa ile hospitali, mimi sikupewa file. File yangu sikupewa, ilibaki kwa OC. Waliniambia file wanabaki nayo for review.
Oh. Mm-hmm.
Ukirudi ndio wakuwe na dokumenti zako. So ile kitu nilipewa discharge paper peke yake.
Ay, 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 ay. So files zako ziko kule.
Faili yangu ilibaki kwa OC.
Ay, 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 ay.
Nilipewa discharge paper peke yake ikiwa na muhuri ya hospitali.
Mm-hmm.
So sijui kama hiyo inaweza tusaidia. Sijui kama tunaweza pata justice.
Lawyers kama mko pale nje. Lawyers kama mko pale nje mtusaidie.
Sijui kama naweza, hiyo kitu imefanya nimeingia into denial. Ningejua Mungu aliniumba hivyo kitambo.
Mm.
Na kusema kweli hata ningekuwa na kidney moja, si hizi mashida zingeanza kitambo.
Yeah. Mm.
Kwa nini zimeanza nini after nimefanyiwa operation?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kumaanisha alitoa kidney yangu, alienda kutajirika na kidney yangu.
Okay.
Hiyo kitu ndio inafanyanga nisikie uchungu sana.
So nataka tu waambie Wakenya kama wanakutazama wakusaidia aje.
So mi wa Kenya kama mnanitazama, kwanza lawyers, aki mwenye tu atajitolea tu anisaidie nipate justice.
Mm. Mm.
Hiyo hospitali tu ianike.
Mm.
Ndio si kitu mzuri walifanya.
Mm.
Siku hizi hata nasikia wamama wanaenda kutolewa, kufanyiwa CS watolewe watoto.
Mm.
Mtu anatolewa mtoto na anatolewa kidney. Kidney saizi imekuwa ni biashara.
Wa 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 wa.
Imekuwa ni biashara.
Kai.
Wamama wote wenye wamezaa through CS wanaambiwa waende wapigwe scan.
Mm.
Kama we mama uko hapo unajua ulizaa through CS, enda scan uangaliwe kama kidney zako ziko sawa.
Mm.
Na ndio maana unaona hii yangu nafura miguu juu, kuna yule pale atasema si kuna mtu ana survive na kidney moja after wale wamefanyiwa transplant ama inaitangwa aje.
Mm. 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 Yes.
Huyu mtu anaenda under medication, kuna dawa anapewa ndio afike pale kwa kutolewa ile kidney, na huyu mwingine pia mwenye anapewa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona mashida kama hizi niko nazo asiwezi wapata.
Yes.
So mi hakuna dawa nilitumia,
Alitoa tu akashona na akaenda.
si ndio?
Mm.
Hakuna dawa nilitumia. So mi kama naweza pata lawyer anisaidie tu tupate justice, ile hospitali tuianike.
Mhm. Mm.
Juu maybe wanaendelea kudhulumu wengine wenye hawajui.
Yes. Mm.
Namba ya pili, ningepata pesa niende nitolewe fibroids.
Mm.
Fibroids ziko kama 8 kwa hii tumbo, ziko mingi.
What?
Kwanza ile kubwa niko na nini, CT scan iko pale imetoa.
8.
Hata hiyo CT scan bado ndio inaonyesha kidney moja hakuna.
Kai.
Unaona?
Mm.
Alafu pia ya tatu, kama ningepata pesa nitembelee huyu daktari wa kidney.
Mm. Yeah.
Anaitagwa nephrologist.
Mm-hmm.
Tunaona pia hapa unaona lazima nione daktari.
Mm.
Juu miguu inafura.
Mm.
Siwezi fanyiwa operation kama miguu imefura.
Yeah.
Kwa hivyo hapa lazima nione gynecologist juu ya fibroids na lazima nikuwe na nephrologist juu ya kidney.
Yes. Yeah. Mm.
Hizo mambo zote wa Kenya.
Mm.
Mi hakuna ile kazi niko ati niko na pesa.
Mm.
Sina pesa vile mnaniona.
Mm.
Maybe unasikia KJ anasema mi ni mweupe.
Mm. Pole sana sister. Kama uko pale nje na ungependa usaidia our sister, anahitaji your support sana. Kama unaweza sema KG, tuanze process leo, twende kwa ile OC, tufuatilie hizo files. Hiyo doctor tumwanike, hiyo OC anikwe, alipwe, ashughulikiwe, upasuaji fanyiwe, arudishiwe kidney yake ama awekwe ingine wagharamike. We are ready to do that. Pole sana sister. It is well. Pole sana. Pole sana.
It is not well.
Pole sana.
KG mtu anaenda kutajirika na kidney yako.
Pole sana.
Mi miaka 5 miguu imefura.
Na wanatoa na wananyamaza tu. Pole sana. We are sorry.
Kama wangeipa kidney yangu mi sijaipatwa na shida ya kufura miguu.
Yeah. Pole sana.
Na after amefanya surgery hiyo kitu ni uma sana, akiwa rai daktari hukufanya vizuri haki.
Pole sana.
Ulikuwa unitoe fibroid lakini ulienda to an extent ya kutoa kidney yangu. Why, why, why?
Pole sana.
Miguu yangu itawahi rudi vile ilikuwa kweli?
Pole sana.
Hii miguu inaniumanga kwanza usiku inaniumanga sana.
Mm. Mm.
Inaniumanga kwanza niende safari, mi saizi siwezi tembea mbali. Nikitembea mbali miguu inamalizanga wiki. Imefura iko hapa.
Pole sana.
Namalizanga wiki ndio irudi sawa. Na si ati kurudi sawa vile nilikuanga. Nimekuambia navaanga namba 38, ni namba 42.
Siwezi vaa kiatu closed.
Pole sana sister.
Naweza tembea hapa, nikifika pale miguu imefura mpaka nimeshindwa na kutembea. Aki, kwa nini madaktari mnafanya hivyo? Aki, si poa.
Pole sana sister.
We utajirike naye mwingine anasumbuka. Anasumbuka na saa hizo hata sina pesa, naweza enda hosi nayo.
Wow. Pole sana sister. We are sorry. Maybe mtu anasema tu pale angeweza pata namba yako tu ndio at least kama ni usaidizi wa come through unaweza wapea namba yako basi. Please. Patia tu namba yako ya simu.
Namba yangu ni 0724 539 559.
Rudia tu.
0724 539 559.
Okay.
Aki KG, akiambia tu hawa mawakili aki wanishike mkono aki.
Yeah, what come through.
Oi.
Mungu yupo and
Mimi najihurumia aki.
Kama uko pale na ungependa kusupport our sister, that is her number, mpigie. Kama wewe ni wakili, kama wewe ni mtu uko pale, please contact her through that number, tumsaidie ili akaweze kupata justice na mambo itakuwa poa sana. So sister, thank you for coming. Tunaamini Mungu yupo, mambo itakuwa sawa. Thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitazama.